Yaje wase, nimeanza live hapa basi, tuende kwa YouTube, let's go live pia hapa hivi. Same time. Man Cave Talk. Hopefully we go through vizuri. So niko live both sides. Vipi wase? Kama unanisikia poa, wacha ni check kama kila kitu iko fiti before tuendelee. To make sure audio iko fit. Check TikTok. TikTok iko clear sana, sijui kwa nini. What do we do? Nice story. Nalemewa sana. League. Maybe ita improve, hata sijui na kazi bana. Alafu YouTube. YouTube inakaa poa. TikTok kuna vile sijui kuna kaaje hapa. Inalemewa. Finally ime clear up. So vipi wasee? Naona kuna wasa mingi ya YouTube hapa hivi na TikTok at the same time. So ngoja nione kama naweza ifix. Iko fiti. Ina flow, ina flow. Moja, one more. Iko clear, au imekuwa clear. Shashikanisha. So ni aje wasee mazee, ni live ingine hapa, nimechelewa leo kiasi. Mtu yeye kwa nini nisumbua, alikuwa hataki nitoroke ni mhepe. Lakini tumemanage kumaliza hiyo story. Nimemfeed, ameshiba. The 2-year old, kajuagi mwaga na 2-year old kid. Troubleshooting, why? Oh man, itafanya kazi hiyo leo. So hope iko fiti kila mtu, naona kuna flow imeanza hapa hivi. Vincent anasema, oh, Vincent alikuwa hapa hivi mapema. Hebu tuone. Kulikuwa nani hapa YouTube? Kulikuwa na Perry Dior. Perry Dior ni aje? Iko poa sana. Hiyo jina ni hard, nime think twice before nisome. Naona. Karen Ochieng asema, hi, how are you doing? I'm doing all right. Niko poa kabisa. Nime misplace t-shirt za Maisha States leo, nikasema acha ni back to kupromote hii Three Stripes, whatever this is. So nani go next? Kuna nini? Kuna Kenneth. Mbona hii nini nakataa ku project bana? Retry. Ko poa sana hapa hivi, alafu kuna nani mwingine? The Ochieng, nakuona msee wangu ni aje? Albo, how you doing? J Bryson. Niko poa kabisa usikii. Vipi Albo, locked in from Kitengela kama kawaida. It's nice to see you, brother. Niko fiti kabisa usikii. Kuliko na tapping in Vincent Otieno. Naangalia both sides. Hope ita work out leo kama last time ilinipeleka vibaya ni aje. So tuna try to make sure everything iko ina flow fiti. So hii ni, oh, sija introduce by the channel. Ni Man Cave Talk episode 103. Nilianza kuziname some time back 103. Ile live na ziname, lakini zile zingine Man Cave hizo ziko 123 something because nilianza offline Q&A nika integrate offline na online. So technically mwaga na mu stream na streamingi On both platform live, alafu na record pia, kuna recording. So recording iko available kwa Toko TikTok, Maisha States YouTube channel, playlist inaitwa Man Cave Talk. Utapata all the videos huko hivyo. Any short unaona hivyo iko kwa nini, kwa Man Cave Talk clips. Kuna the entire video kwa YouTube utaiona. So Roy Sambu, you're locked in. Kenneth asemaje? Kenneth nimemshika. Kenneth anasemaje? Na huku US aliingia wapi boss? He used to be around you boss. Hope he's doing well. Nani, Ibrahim Onami ndio nasema hivyo huku US. Tulimeet na yeye, nilianza channel yangu kama January, tukameet na yeye mahali March, April, March, April hivi, through best yangu moja itwa Sam TV. So Sam TV soga na yeye trucking, tuko na yeye trucking. So alisema anamjua juu niliona interview moja asema sijui ma truckers sijui asema nini, something about video moja ati watu ma truckers wakienda over the road au wacha mawife wao home na wasee wife wao pepetwa na watu, kitu kaa hiyo, something funny like that. So kaona ala, unajua huyu msee, basi come to review gari moja ya best yangu amenunua, ilikuwa inaitwa Ford Mach E. Tukajuana hivyo sasa for the first day tukaanza kudo content pamoja. So anytime anapiga simu, ni aje weekendi, kupoa, nini nini, tuna meet, tunadu. Yani amenipeleka hizi mambo za outdoor. Sikuwa msee wa outdoor mimi. I'm very shy, by the way, very shy. Kama hujui, naweza kaa hivi confident kwa camera juu there's nobody watching me. Actually, there's people watching me, lakini naangalia makamera tu. So siku hizi I think alikuwa na ni paro siku hizi, he has two kids. So mi najua ukishaanza kuwa na watoi kuna vile life inaanza ku ile commitment. Kids is a full time job, so itakuwa hard ku you do video TikTok muziona, lakini YouTube sijui kashairudi huko. Kudo video YouTube ni hard kidogo, it's not that easy. Unajua si vertical, alafu hata TikTok I think it's the same thing ukiangalia ile tu in general, kwa sababu kuna hizi ma steps watu go through, alafu una make sure yani video iko optimized for everything. Naona hiyo sasa ndio shida, lazima ikuwe optimized for kila kitu, yani kuwe kama sema lazima ukuwe na title, ukuwe na description, alafu kuwe na hashtags, alafu description lazima imatch video, description lazima, title lazima imatch video in a way, lazima ikuwe clickbaitish in a way a little bit. So YouTube ni hard to do, by the way. Kuna wasee hubahatika tu unaanza alafu una connect na wasee from day one. Hiyo nilikuwa Ibra. So mi waga very technical, mi sikuwagi najua vitu, mu learn, I learn as I go. So kudo video niko najua tu because I usually do this kind of videos anyway. I don't do it anymore juu niko busy na do video zangu, but occasionally naenda nishutie mtu video mahali, naona maybe take photography, vitu kaa hizo. So yeah, amekuwa na watu siku hizi, so ni hard ku do video as usual. And I try though TikTok though, sababu TikTok ni una flip tu phone inakuangalia alafu na do video, no big deal. Unaona hivyo sasa, hiyo ndio difference. So inakuwaga different kidogo hivyo. Kuna anything naona sioni any comments. Nataka kuzimonitor at the same time. Hii ni study mob. Mwaga na do one man army. Kama unataka kujua vile mu do, niko na live stream, niko na TikTok na YouTube kwa computer, alafu nasoma questions as we go. Ni live Q&A, no filters, just real talk. Lakini somewhat filtered. Siwezi ongea vitu outside the scope ya channel. Mu focus na personal development kwa sababu hiyo ndio kitu imechange life yangu the most. Yani one of the biggest influence kwa life yangu ni personal development. The more ni focus na personal development, ku learn skills zikaniongezea. Kama skill ya first and learn ilikuwa truck driving. I never used to drive before, if somebody anakujua, lakini hiyo ndio imeincrease ni yangu over time, hizo skills, zile skills kama za pata CDL. So I had to go to school to make it work. By the way, haiku happen tu bure, nilienda shule full time, unaona? That's when it worked, tukaenda shule. So that's what it is. Kuna wasee waga natural, utachukua kamera hivi washa alafu iendelee hivyo. So I don't know what's happening with him anymore, but najua kama when ni parent na kuna young kids, they take up most of your time koga hivyo. So hi Albo, good to see you bro. Huyu ni Charles Balimo, niko live. So kama una swali unauliza, alafu tunaendelea tu hivyo hivyo, unaona? So hapa ni Virus anasema welcome back Gnudia. Huyu ni Gnudia, Gnudia B. Bro, good evening. Kuna Edward Kamau hivyo hivyo. Alafu kuna Oba anasema hivyo, good evening times two. Michael Ochieng anasema vipi Albo, snow inawapeleka inapelekaje ama leo hujamwagika? Oh, ilikuwa hivi, Thanksgiving ilikuwa the last week of November. Snow imeanza ku snow on Wednesday, I think in the afternoon. Okay, Thursday kulikuwa na snow covered. Sikuwa hata sitoka nje, by the way. Alafu ika snow tena Thursday usiku tuenda Friday morning. Hii ni 2 days snow. Alafu Friday ikatulia, Saturday ikasnow Saturday usiku kuenda Sunday morning three times. Alafu saa Monday morning ikabidi niende ku shughuli ku pick up watoi. Alinipatia job on Wednesday, nikamwambia no, not available. Nikataa kabisa. Juu snow inakuja. So nishalipisha hiyo story, by the way. Wamenipatia job last week na snow. Nikasema however scary it is, nimeamua nikadu video. So kuna video na come me driving on the snow. Ilikuwa the toughest thing ever, lakini we made it through. So hiyo ilikuwa ilisaidia hiyo at least hiyo part ya snow. So kuna msana uliza hapa hivi, anasema, do you have any news about the DV lottery 2027? I have no idea. Pia mi na follow up, by the way, kwa sababu typically time kama saa hii tangu nianze channel, I mean, this is the third year, muongea juu ya DV sana sana, ile na try to make sure wasee they got it right. Lakini unajua ile administration ni different. Naona I'll prioritize immigration, wana prioritize vitu zingine. So well, it is what it is for now. So ni kama ime slow down kidogo. I'll prioritize vitu kaa hizo. So ndio hivyo. So nani mwingine hapa hivi? Turbo asema my G vipi? Poa kabisa usikii. Naona. Poa kabisa. Kuna hello, how much did you buy your MacBook in the US? Man, ilikuwa how much hii? Nakumbuka kweli. Maybe 2400. I think 2400 Mac. Ni MacBook Pro mini, inaitwanga hivyo. Ile ndogo ile 14 inch. Mwaga na credit card ya Apple, by the way. So nimekaa naye kama I don't know how many years. So at least every year you have to use it ununue kitu fulani, alafu ndio ulipe ikuwe active. Hii ni mambo ya credit card. So I think ilikasha go past a year and something kazi sijaitumia. So kika after mark ya sometime after 3 months unapewa 3 months period. Either you use it or we shut it down. So nikaona because mupenda kuwa na nini, kukuwa na credit card iko active, nikasema acha ninunue naye. What can I buy that I actually need? Nikaona the best thing nafaa kubuy ni ninunue computer. So nikabuy MacBook Pro ile ndogo ile. So hiyo nimebuy ni personal, lakini nafaa kubuy ni upgrade hii computer hii hapa. Hii ni MacBook 2008. Juu sahii ni okay, ni story mob ya kibizna, lakini ndabuy next year. So that's why nikabuy hiyo. So ilikuwa 2400. Nilispec, unajua una spec MacBook ukibuy. Kuna ile base ni poa bado. Lakini mimi muga na do hivi, na plan kudo video editing nayo. I'm planning to edit videos now. So because I'm editing videos, itakuwa slightly different than ya kawaida. So nilienda nigo, I think nilienda na 1 terabyte, which is an extra $200, I think, ama $400, kumbuki, I don't know. Alafu kuna bala, I think ni 16 RAM, ni la 24. So nili double up. Ili kuna 8, 12, 16, 24. Ningeenda hata higher, by the way, but nimesema nda reserve hiyo higher for the next computer na buy next year, ile 16 inch. So hii ni personal. Sijaijinunulia personal computer for a long time. So nimenunua personal yangu, alafu next year ndabuy ya kampuni kama hii. That's why. So Nikki Shiku anasemaje, DV birds ni kama zilitolewa. Itakam tu, ni administration na unajua mambo ya immigration iko at the pleasure of the president. Ina run your story. So maybe si priority kwake kwa sababu hiyo time ya government shutdown was supposed to be running. Sijui kama watapostpone, ni back and forth. Hata sijui. I can't really comment for it. Lakini ni ile unajua kile musema kabisa ni ile mambo ya green card ni bahati bahati. If you're lucky enough, you'll get it. If you're not lucky, uta lose. So ni kitu inaenda tu back and forth. Huwezi guarantee ati I'm very sure ndapata green card this time. Hata mi niliapply nika walk away. I forgot about it. Then later on nakuja kurealize, wait a minute, hii barua ni ya nini kwani? Nafungua. Sijui it's Kentucky Consular Services. Imeandikwa jina yangu hapo. Ni hii ni okay. Naanza kuwa nervous. What's this? Whoop.
Karibu ni faint siku hiyo, by the way, karibu ni faint. Juu mi niko Kenya, by the way, nishapiga hiyo story, maybe nishapiga. Acha tunaenda maswali. Acha story yake nizawaambia. So ilikuwa hivi, acha niseme tu, naona kuna swali tuko manageable 1 2 3 4 5 6 7. Ilikuwa hivi, DV yangu ilikuwa hivi. So nimefungua barua, nimepata DV. Nimecome home, ilikuwa December, January sasa, the second day of January, January 2nd. Nimetoka kwa familia, tulikuwa na get together Ocha, kama ni Ocha sasa sio Ocha, mahali buda amebuy hao, amebuild. So tukameet family mzima. So nikaenda kulipa bills, ilikuwa Kenya Power and Lighting na maji, something water something, kulipia. Alafu nikasoma hiyo barua pale karibu na National Bank, nimesahau hiyo jina, Kenya Cinema, sikumbuki hiyo place inaitwaje. It's been a while, 20 years ago. So nika realize, wait a minute, hii ni green card. Sasa nifanye nini? You can make it very secret kabisa, sikwambia nimeambia mtu yoyote before. So that's what happened. Na mimi niko tu nili apply, nikasahau hiyo story. Alafu sasa nika realize, but I had some money niko na save, nasema tu just in case. The reason why ilikuwa surprising ni hivi, nime explain life yangu over and over again. Me, I'm pretty much, I'm very average, basic human being, basic average. No. Mwenjogi son wangu, he likes eating basic food. Akiwa na njaa kulanga mkate, bread. Bread is basic food. I mean, very basic. Sijui alitoa wapi hiyo kitu. So me, walk very average. So if I need to learn to know something, I have to learn how to do it. That's it. Sinanga, I'm not a brilliant scientist, whatever, genius, no way. Very average. So before that, I was trying to apply for schools after high school. Nilitry kama niko, I think I was 19, 20 hivi, nikaenda embassy, nikanyimwa visa. 21 nikaenda, nikanyimwa visa. Nikaskip 22, nikaenda 23, nikanyimwa visa. Ama ilikuwa nini? Ilikuwa maybe 20, 22, 24, 20, 20, 24, 24. Nikanyimwa visa three times, F1, different schools, by the way. I think ya first ilikuwa New Jersey. New Jersey ilikuwa State University, about ilikuwa sijui ni kama naweza kumbuka, ilikuwa medical something to do with emergency medical something. Alafu ya pili ilikuwa South Texas, ilikuwa very common, ilikuwa pia story ya health. Ya third ilikuwa computer science, because nilikuwa nisha graduate stories za diploma na computer science, kata kuingiana. So pretty much nikagive up, kasema okay, history ya States tukaachana naye. So ndio hiyo time, I think one of my mom's cousin, simuita kama uncle, alikuwa amekam kutembea hii samabani, kama sometime maybe alikam sijui kama December, alikaa 4 months, alafu akarudi States. So tukameet na yeye, so tukaongea, "Oh Albert, hey, how you doing? Eh, umegrow." I think akitoka Kenya nilikuwa very young, so akameniona for the first time kama an adult. Akaniambia, "Oh, so what are your plans for the future?" Nikamwambia, "Ah, mi nimetaka kuja States kama shule, hata siwezi kuambia nitafutia I-20 because I don't think that's gonna work." Why? Sababu anauliza maswali mingi sana, anauliza what are the family ties, alafu income. My dad hakutaka kunipatia bank statement yake. Hata mtu akuange na hiyo do, ni ile tu naona tu kama kuna vile tu somewhat ukuwa na some money na show you can afford the education. Haikuwa enough, labda ongeza ile kama property zake zi value ikuwe poa. So nimenyimwa mara kadhaa visa, four, three, four times. Nimeenda embassy, nimenyimwa. Oh, so nimezoea kufail. I mean, that's not gonna work. So nasema I have to find other ways ya kuendelea na life yangu. Yeah, I was thinking about life back then, unfortunately. Kuna sehemu mimi toka 22 hata wafikiri mambo ya future, nashindwa, what are you doing, man? No, you're supposed to be like, nafaa kuwa na ma calculations, naona juu kama wewe ni chali huwezi kuwa na. I had a girlfriend, kulikuwa na girlfriend Kenya, by the way, for a long time. I was 3 years older when we met. I think we meet, kulikuwa na hike moja ya kuenda Mount Longonot. Ni Longonot ama nini? Ah, ile iko Ngong Hills, Ngong Hills. Hike tu for a day. A bunch of college students ama university students tunatembea pamoja hivyo, alafu tukameet huko hivyo. So ndiko nikameet yeah, mabesti yake, we kind of knew each other from that. So nilikuwa na girlfriend for a long time Kenya, hiyo part ingine. Alafu between that I had so many friends wale tuko nao kole. So what I used to do, like every year from 19 20, I watched my friends relocate, wakaenda embassy, wakapata visa, whoop, wakaenda. Next year wakaenda. So I'd lost so many friends wakienda US ama Australia ama UK for further studies. Mi nimekwama tu hapo Kenya. So by then niko na job pia multiple holidays. I didn't really pay attention to mambo ya green card. Nisema tu ni ile Last resort ile, man, if it happens, it happens. If it doesn't happen, that's okay. Life yangu itaendelea tu. I'll just build a life in Kenya. Nimekuja huko hivyo one time, imefungua barua 2007 January 2nd. Boop. Oh my goodness. Nafikiri nikasema, okay, the best thing I can do, wacha nikuwe on denial, which is a good form of denial because ni a good denial. Sawa. Nikasema wacha ni neglect tu, nikaachana naye. Nika pay bills, nikakula lunch, nikuwa job, nifaa kwenda nikadu job multiple hauliers, nilikuwa nafaa kuget my transit licenses za kuingia Uganda na Tanzania juu multiple hauliers trucks hizo vuka border saa zingine, so you need a transit license. That's what I was doing downtown. Ilikam tu. I didn't really plan anything. Nili apply tu vile uncle alinipiga pressure, nikamwambia, "I would love to come to the US nifanye computer science or whatever education, lakini I don't know how to go through the embassy juu nimenyimwa sana." Alafu pia sikuwa na ile prior knowledge. I didn't have anything in my mind that this can help me do this. I have no clue, zero, average person. So ilikuwa hivyo kabisa. Ndio hii green card imekuja. So my thought ni ile maybe in the fail tena. Kuna so many chances of losing than passing. I mean, I'm sorry, I want to be honest. Ilikuwa hivyo sasa. So ilikuwa tu ni green card, and maybe my uncle aliniambia, "Apply for the green card." Inaitwanga live and work in America. So the first time uko encounter na live and work in America, utaenda kwa Google usearch. The first hits zitakuwa my agencies that are trying to apply for you so you can pay them to apply, whatever. Ni kama middleman. You don't want middlemen kwa hiyo story ya nini, kwa sababu this is your life. Unaona, kama ufanyiwa na mtu, just take the extra step, usemeaje, "I want to learn how to do this." My only familiarity ilikuwa niko nisha apply shule before, so niko used na hiyo address za America. Address ya America kuna building number hapa hivi, building number, alafu kuna street address, ile sa building number, alafu street iko wapi, alafu city, alafu state, alafu zip code. So I was used to that already. Juu nisha apply for three four times. Come on, naona najua ile familiarity. Alafu so nikapigia, I think ni email kuzo, akanipatia address yake, nika enter, nikasahau story. But that time hiyo barua nishapata ya pili, ile ni ile itongaje, first notification letter, alafu kuna second something. Sasa ni ile ya second, ile day yangu ni, I think ilikuwa on the 13th or something or 14th. Nafaa kwa American Embassy Nairobi, ni show up na all my documents na pesa na kila kitu. So nimekaa na hiyo, nimekalia hiyo story, sema sijui niambie nani, juu niko nisha before ni get green card tena. The first time nili apply, niliget hiyo barua ya kwanza, but sikuwaipata ile the second notification, ikadie out tu hivyo hivyo. So niko very skeptic nayo. So that's my experience. I'm thinking about my life, I'm just moving on. Sina story mob hapo katikati, I'm just kind of pushing on. Umeona sasa hivyo, sikuwa na clue. I had no clue, by the way. Sasa nikataka kurealize baadaye kumbe this thing actually works. Nikaenda embassy, tukakaa, I think kulikuwa na mother moja na mtoi, naongea na yeye next to yeye. So kawaida yuko uko tensed, uko na butterflies in your tummy, jina yako imeitwa, umesimama, umeenda pale hivyo, umeekelea folder. Yeah, so hii ikakuwa a little bit different. "Hi, how you doing today?" Something like that, whatever, whatever. Kasema, "I'm doing good." Kasema, "Oh, so do you have your document?" Kama, "Yes, please." Nikampatia, vup, ilikuwa naingisha hivi chini ya, akachukua, akaziangalia angalia, akasema, "Okay, first of all, just go to the other counter over there, go pay." I think it was due how much, 40 something, ah, sikumbuki, US dollars, Kenya shillings, something, whatever exchange. Nikalipa, nikarudi. Akaniambia, "Okay, your documents look good, but your certificate of good conduct, it's more than 6 months, I think ilikuwa 9 months old, so you need to get a new one." Nikamwambia, "Actually, it's true, that's true. This is my old one. Nilienda huko hivyo last week, huko CID headquarters, lakini hawakunipatia the, niko na ingine hapo ilikuwa, acha tu story mob, but nikaenda nikasemaje, hii ime expire, but there's a new one coming in soon." Akaniambia, "Well, okay, everything looks good." Just akanipatia sijui slip gani, sijui ni pink, blue, ile they need a document from me. "Chukua hii karatasi, just go, when you get the new one, kuja mpaka kwa entrance, sijui fanya photocopy ama original, original I think, patia wasee na hii note na hii watouch, alafu tutakwambia what to do." That's it. Nikapeleka, nikawapatia. Lucky enough kurudi downtown, nikapata downtown ni wapi, huko Valley Road, nikapata iko ready that day. So same time karudi back to American Embassy, nikapatiana. Unajua Visa yangu passport ili come back in 2 days, iko na visa. So sasa niko na visa ya immigrant visa, si non-immigrant, immigrant visa, ile live and work in US. That's it. Sasa kusema sote niambie maparo ni aje. Shaambia mother, oh, ile story ya green card yenyewe ni ukweli. I think by then buda kwa shajua. I was trying to keep it secret. I think nimesahau information. That's just how the whole thing works. So nikakamile niko clueless, by the way, clueless kabisa. I don't know what to do. Right? Just unaingia States from day one. So kuzo kapata kuzo kuna roommate, alafu story story blah blah blah, nikaenda kwa best ya Cs. Alafu hapo nikaanzia maisha hapo. Ilikuwa winter kama saa hii February, cold, super cold, minus negative something temperatures, very depressing. Nikaanza hivyo. So hii ndio building hii channel over time because I realize there's so much information people don't know. So if I decide to share, mushe na wase, naona kama basically hapa hivi kwa YouTube kuna Virox. Mimi ndo niambia Virox, kuja udrive truck, stop wasting your time. Nimwambia hivyo, stop wasting your time, kuja udrive truck. Kwa nini? Oh, but I have a college degree, yeah, whatever whatever. Lakini at some point ni ile it's about money, na inaweza kuwa unaweza doubt useme, oh, money is kuna msee alisema ati sometimes it's not about the money, it's about something that you like. Okay, let's be honest. I love making videos. I love recording videos. I love taking pictures. Is it paying my bills? No. Reality check. What pays my bills? Nikihold ile steering wheel ya truck na own 100%. That's what pays my bills. Especially if you have kids. Life you change overnight. No. Once you have kids, hauna time ya kuplay around. Either you make money or you fall out. So that's what can get your trucking. That's the story, by the way. Hakunanga story more. Come States. So come States, wase wale mabeste yangu wote wanashangaa. What? Umekama nini? Green card. How did you get that? Nini nini? So kufika hapa state, kuna States, kuna ma students, kuna wasee come ku visit, wajairudi, kuna yani kuna vitu mob zina happen. So ukiambia msee nimekam na green card, inakuwa ni kama unbelievable. Like, what do you mean? Green card? Ah man, you're so lucky. Namuza, what do you mean lucky? So over time I come to realize it's a big deal. Kwa sababu unaingia day one na kuna makaratasi zote. Yani you just pretty much when musemanga hii microphone inanisumbua hapa. Musemanga when ni pre-American, naona? Pre-American basically. Ukiingia na green card from day one, it makes everything easier. So kaza kulearn, okay, so watu kujaje hapa, nikaanza kuambua story. Alafu every time nauliza information, even my trucking journey, nobody had the concrete information ya kuambia mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So over time ukiangalia hivyo unaona, unajua nini? This thing is not really working out. Wacha nianze kushare information as I receive it. Nikaanzanga hivyo. Alafu ni kama, so mu feel ni kama if somebody ako aware na what's happening around them, sijui utangaje story au ita ile self awareness, unakuwa it helps you make your decisions. Yani unakuwa na ile clarity ya how you make your decisions on a daily basis. Kwa sababu wase make decisions, unaamka asubuhi, what am I gonna eat for breakfast? Kama mi sikulangi breakfast, nothing. Na walk away kwa hao, I don't eat breakfast. Naendanga tu hivyo na maji. So decisions. So when you have information delivered the right way, when you're making a decision, inaanza ku make sense. Alafu ka realize I don't really have much to tell. So kasema anything I learn, nikalearn to take risks, which is unlike me, by the way. Anybody who knows me, mi sikuwagi na take risks. I'm very comfortable, driven. Naona? So nikaanzia ngapa hivyo. Anything inanipatia stressfulness, nasema sitaki kufanya hivyo, naachana naye immediately. Nikalearn to take risks. But the thing ni ile nikarealize when you take risks, zikifail inakuuma. What do you do? Wallow in self-pity? No, you don't do that. Unatumia kama learning curve, kama learning example. Nasema if I'm going to get into something else, ile ndio itanipatia hard time, what do I do this time? That try could do a little bit, niongeze maybe some more salt, extra, no, you're preparing a meal, extra spices, extra this, extra that, ndio it makes sense. Alafu nikaambiwa, I think kuna msee fulani nimesahau jina yake kabisa, alikuwa msee sijui ni wa South Korea, akiongea kwa anaongea na accent, alisemanga hivi ati yeye akikam US hakuwa anaongea English kabisa, English ni second language. So what he did ni hivi, akaanza kuwatch TV every day na learn English. Alafu akaanza akalearn yani imagine umecome in a country, ni kama kuna ude umetoka Ruth Kim, ni Ruth Kim ako ka Germany. Ukiingia Germany lazima ulearn German language kwanza, hiyo ni one year, so kwa one year too late. Ukuja States unapata there's nothing to learn basically. Ini tu English yako ni iko more British Kenyan oriented, American iko slightly different.
So musema kama msee na a different country alafu una learn a new language, who am I kusema ati ndakam niongee na accent yangu ya Kenya ndio nisifurahishe, nisikasirishe wase wa TikTok wakisema najisikia naambia wasa Nairobi na hii na twang twang, unaona? Let me learn the language, sababu Wasomali au kuja hapo wana learn language. Kuna training, it depends on the city where you live in. Kuna ile library, ile the city library, city hall, kitu kaa hiyo, kuna library hapo hivyo. So kuna classes hizo kuanga zinakuwa offered za English as a second language. Si exam, by the way, ni kama community services. So utaingia pale hivyo, alafu atakufundishaje, this is how American pronounce things. Sawa? I never attended one, by the way, but ni ile because I have kids na mus ona vile watu wao nasoma kam kuunderstand hii accent inarun aje. Very simple. So ukipata mtu ako States, chances are ata mispronounce words zingine za zile vile wewe umezoea kama uko Kenya. Kwa nini? Because ameishi hapa sana. Sometimes you have to speak like that ndio muelewane na make things easier, especially if you're a businessman and you're in business alafu hamwezi communicate, that affects your pockets. Unaona hivyo? So the first thing nililearn kwa alphabet ni hivi. Kenya sio ngatasema hivi, A E I O U, simple. Everything, sababu anything una pronounce iko focus na hizo vowels, A E I O U. America nimesema wrong, hata nimesema nini? A E I O U. America ni different, ni A E A E A A A C A A E I O U. That's it. A E I O U, C A A E O U. So ukipronounce vitu unataka kusema how does it fit in kwa hii vowels, alafu unaipronounce hivyo. Nikalearn sema, wow, this is true. So nikiongea, kuna time moja nilikuwa job, one of the new employees akakuja, nikaanza kumtrain. I was training her like the register, unajua nilikuwa cashier mimi, unafinya hivi kutoka whatever whatever. Watu wengi wa typical American, they are terrible in mathematics, by the way, hata wajui kupatiana change. So kanafundisha kila sema, okay, just think about it. Ukipewa $1, weka $1 hapo, alafu itakupatia whatever answer, whatever answer, angalia alafu mpatie change. That's it. Ukapatia hiyo change wrong every time. So msakisema keep change, nikatonga hiyo change na iweka kando, ndio by the end of the day ile si tip, ile una balance books zako za cashier. I did that for a while. So nikaanza kuongea story, akauliza ati, "Hey Albert, you have an accent." Namuuliza, What do you mean exactly? I do have an accent. Where are you from?" Nikamwambia, "I'm from Nairobi, Kenya." Akasema, I couldn't even tell. When you're training me, I couldn't tell. Because really? Yeah. Juu asema niliongea kama sababu ni kitu training, kitu yani umezoea training. So watch training video. Niko naongea exactly vile hata could notice until tukaanza kuongea story, ndio some words na pronounce kama Mkenya bado. Unaona? That's what happened. Anyway, so green card iko kitu ni guarantee, si guarantee green card. America haitafutangi watu ati come in America and work in America. Very rarely. Au chukua highly skilled labor only, sababu low labor iko available from Mexico. So na compete na Mexico basically. Na Mexico kuna wasee kibao wanaweza vuka boda wakuja wadu job na warudi huko kila siku. That's what I'm making a difference. Wewe sema uta apply kuja kufanya trucking. Trucking si career, by the way. Kuna mtu alisemanga hapa hivi, aliniambia kwa comment ya TikTok, alisema ati sijui mimi naringa na trucking, na trucking ni side hustle America. Nikacheka, ha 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 ha. Nilicheka hivyo, by the way. Sema sasa msee unaniambia ati trucking ni side hustle na trucking is what made me who I am today. Naona hivyo. Ajui. Sema okay, but did I get upset? No, I didn't get upset. Sema tu ni ile ako stuck na ignorance yake. Ajui. Maybe I'm watch too many videos and assume if you watch so many videos on a daily basis, you become the thing. No, that's not how it works. Lazima upractice. Anyway, South Korea, umse, kwa jina yake kabisa, alifundisha kitu, akasema hivi, alisema if you learn a language, kama yeye asema hivi, alikuwa anasema I mean, lazima ingie shule. Alimaliza na masters, by the way, eventually. Ilimtake 7 years. Aka learn how to speak English. So what he used to do, alikuwa anaishi New York, I think. Anaenda New York, anapata homeless guy. Sawa, homeless guy. Alafu anaanza kumuongelea. Mse ni funny. Anaanza kuna conversation na homeless guy kama ni American. Alafu anaona hii ita work out, anamfukuza na anatoka mbio. So the next day anaenda anasema, "Hey, how you doing? Good. How are you doing? Good. Hey, can I buy you a pizza?" Alafu anaenda ananunua sijui $1 pizza kwa streets. Alafu anampatia kwa bodegas. Bodegas ni kama kiosk New York. Convenience store kwa corner ya building hivi. So anaenda anambuyia dishi pizza ya $2, $1 kama slice tatu, alafu wana conversation. Alafu after that akaingia shule. So when he was in school, every time akipata assignment na anafaa kupresent hiyo presentation, Atafuta tu na watu wengine homeless, anaenda na waongelesha, aki nini, aki explain. That was the most funniest thing I've ever heard. Akasema, lakini anyway, conclusion alisema hivi: if you learn something for the first time kwa book, nimechukua book, nimesoma na books hapa by the way, naweza pull moja, but just in case. Lazima ukuwe visual, lazima ukuwe very visual, because you never know how people understand things. Sometimes lazima ukuwe na props, useme, "Okay, sasa how am I going to learn this language? Talk to a homeless person, buy them a meal, share a meal." Mona mwangalie hivi face to face, muongee. Juu unajua homeless guy doesn't really care. All they want to do ni ile tu waongeleshe, alafu wasikie poa, wabuy food. So if you learn something in school, alitaka, sijui nimesahau hiyo percentage, alisema you'll understand it 25%, meaning tomorrow you still have 75% of that thing to learn. 25, 25, 75. So if you go explain this thing to somebody else the first time, approximately 50% will understand. If you explain it to the second person, 75%. Nimesahau hizo mahesabu by the way, sikumbuki vile alisema. But by the time unaambia the fourth person the same thing we learned 4 days ago, una understand at least almost 90% by sharing information. Sema, "Wow, ini I've never heard this before." Sema, from now on, every time I learn some new concept, ndashare na mtu. However stupid it sounds in the beginning, I'll just share it. Sababu if it's dumb enough, wataambia, "Albert, that's not how it is. It's like this." Nikaanza hivyo. So nikaanza kuteach whatever I know. Oh boy, ndio hii saa mpaka leo niko hapa hivi kwa channel saa hii. Sababu mwaga na so much information naongea, I'm not looking at, sina notes by the way, sina notes. Ni ile tu na combine vitu pamoja because that's how na understand vitu ile unaona. Alafu pia kwa hizi shida za America kama depression na vitu mob hivi. So when I'm kama niko na ile itongaje, niko nini yangu iko low, niko na dead time, nitaje sasa translation nakata kuingia na Kiswahili. Niko na tu time iko free, I'm thinking about the next problem that I have and the solution. Umeona hivyo? So nipata inasaidianga tu depression sana. The only person ule ni depressed sana sahii ni wife. Sijui yes, hiyo ni level ingine, hata sijui ni deal na hiyo story. Hiyo ni surprise tu. Boom. Okay. What? What? Hivyo hivyo. Anyway, tuendelee. Hiyo ndio point nime explain sana, nime over explain. Tutaangalia ma Q&A. Sasa kuna asemaje? Bason TV asema hello. Vincent asemaje hapa? Let's like the live stream, guys. Okay, nakumbusha wasawa like video. Virus asemaje? Nasikia huku US anaharibia majamaa wana date Mwakela watu, sijui ati wanafaa kuwaitisha do saa ni December. Virus. I don't know what that is. No. So have you met with Malcolm Machajis guy? Hako funny, ako funny pia, ako funny pia. Mu watch video zake, sina muwatchingi. Ako Instagram, ako TikTok. Not so much Facebook. I think Facebook I'll try ku publish ma kama musician hivi pia. You try ku produce, I think produce na anaimba. I don't know much about him though. Najua ako Michigan, you drive truck over the road. Simjui, tujameet na yeye bado kabisa. Nimeona kwa interview wa Iko Nini podcast, naona. Simjui though, simjui. So Albo, is this live? Yes, it's live. Live, angalia. Hi, it's live. Can I call out your name? Ndio ni live. This is live. Somebody walking in. Kuna light hapa hivi. Siwezi ona mtu akishuka stairs. So ni live hii hapa hivi. Na pia huku US alipotelea wapi? Yuko tu, yuko anaishi wapi? I think ni Chaska something. Sijui mahali anaishi. Any news regarding green card? Nope, still iko under embargo. Got you sir, loud and clear. Oh, that's good. Okay, sasa tuendelee. Na answer questions za YouTube. Is it true that Wasomali wamegeuza Minnesota imekuwa kama Eastleigh? Absolutely not. Absolutely not. Don't believe those things, by the way. Absolutely not. Hiyo ni story mob. Unajua kuna nini news lazima i exaggerate kitu. Ni kama nisemeaje, I wish niko na how do I show you? Kuna lens, mwaga na lens fulani by the way. Hii lens nilibuy 2 years ago. Niko na event fulani, I needed that lens. Ilikuwa kama ni kama wedding hivi, but si wedding. So jua ukikuwa na kitu kama photography, somebody hires you for photography, alafu kuna kama wedding. Wedding you need a couple of lenses. Example, kama lenses. So one of the lenses ilikuwa na rent. I used to rent that lens all the time. Inaitwa macro, micro, kama micro, macro lens. So macro lens ni inapiga picha very detailed, vitu detailed kama ring. Unajua ring? Rings ni important kwa wedding. Ring, unaona hiyo ring hiyo itakuwa na diamond ya 40,000 alafu imewekelewa hapo katikati. So taking the picture of the ring, you need detail lens. So kuna macro lens. Macro lens nilibuy ndio nifanyie hiyo story ya nini. So what happens ni hivi, because imekuwa mentioned that Somali wako na blah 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 blah, so wamewekewa microscope. Unaona, juu ni politics, ni politics. Politics ni ile unachukua kitu ndogo alafu una overinflate. Population ya Minnesota bado ni 79% white. Fikiria hivyo. Sema ati Alboni Duke of Minnesota. I'm not even, people don't even know I exist, by the way. Maybe kwa hizi YouTube streets and TikTok streets, maybe. Hata hapa hivi niko kwa alley, hata si streets, I'm in the alley. Naona hawaja change anything sababu kuna Karmel Mall iko Minneapolis Lake Street. Ni kama Garissa Lodge, kitu kaa hiyo. Lakini Karmel Lawn, it's not owned by a Somali, it's owned by somebody else. Aliona hao wasee wana rent hizi maduka ndogo ndogo, akawabuildia to their specifications. Wako na mosque. Wasomalia huishi wapi? Au ishi Minneapolis, au ishi Eden Prairie na I think Shakopee. But kuna different classes, kuna different styles. Alafu au contribute kwa economy heavily, by the way, heavily. History yao ya sijui corruption, mi ukiuliza mimi from an honest opinion, ni ile wanaekewa darubini. Everybody else do what they're doing. Ni ile au walikuwa hapa hivi walipewa protective status juu walikuwa na war country yao na walikuwa dislocated, walikam na walibring you hapa na ndege. So kuingia hapa hivi, integration yao, the first thing ilikuwa English as a second language, driving classes. Alafu because community yao imepewa. Why was that important, by the way? I'm just being positive hapa, si story ya politics. Ukibring Minneapolis, iko kama growth imestagnate, stagnant, haina wasee. Unajua that's the problem in America. The reason why US you run green card is because some cities need people to thrive. Kwa nini? Kwa sababu unapatanga kama Minnesota ni countryside, ni kuna wasee, kuna huge pieces of land, nobody lives there, by the way. So what happens ukibring new people, immigrants, hata kama ni 10,000, they'll need schools, they'll need stores, you'll need to build libraries. So ina regenerate tao, because apata hiyo tao imekuwa ikidecline in population because all the people who live there, when their kids graduated college, wali move kwa big cities. So ikawa imebaki tu ile hakuna wasee. I wish ningewa show practically Ocha na kuongea kaaje. Wife yangu ni demu wa Ocha. Wife yangu aliniambia hiyo place itwa Wadena. Alisema in Wadena tulikuwa huko hivyo March this year. Kuna nimake video YouTube nikidrive kwenda huko hivyo. Alisema okay, tuliisha kwa his grandparents' property. Imeuzwa saa hii, imeuzwa, si yao anymore. But asemaje, this property looks the same as it did 35 years ago. Nothing has changed. 35 years, no development. Kwa nini? Wana population ina reduce, inaisha. Wasa wanamaliza shule wana move out, wanamaliza shule wana move out. Unaona? So inabaki only old people live in that city. So ukibring Minneapolis, bring Wasomali, they'll need housing, they'll need schools, they'll need. What do you think kuna Ilhan Omar ni US representative wa Minneapolis? Ukiangalia Minneapolis, si ati Minneapolis nitongaje, ni district. Haina ati majority Somali. No. Ni weupe bado wame ni ile wana relate, they can relate sababu ina bring value. Kama uenda kudu ma concerts kwa the Cedar. The Cedar ni non-profit. Iko na hall Cedar. Hata kuna event moja na come 20th of December ya cultural nini. Hiyo place ya Cedar area, Wasomali wame take over everything. Restaurants ni zao. Si ku take over, ni ile the property inakuwa more valuable because people want to buy and start their business. So ukisema ukisikiza politics ile side moja, utaona kama it's burning. No, I mean, that's what I would say. Kama mayor wa St. Louis Park ni Msomali, hata naweza pull, naweza share video yake TikTok sahii. She's a young girl. Naona young girl, hata nimesahau jina yake. Ni mayor wa city predominantly iko na watu weupe, but yeye ni mayor. Kwa nini? Juu they're letting them, kwa sababu wanajuaje ile the flock of immigrants who keep coming in America ina build hii country, I reduce. Naona ni ile tu wale waseoga ni kama sijui nisemeaje. So mnaweza kuona kama mwalimu na lean towards your side ya liberalism kind of, but si extreme, ile tu enough ile. So please, Wacha story ya sijui kusikiza news alafu asema it's burning down. No, it's not. Na nimesahau, wacha turudi TikTok. Nimeignore wase wengi sana. Akia nani, hata siku kama niko kwa flow na mtu like avoid hizo stories za hiyo story. Naambia tu kweli kabisa. Nadhani ni make video saa hii if you want. It's a little bit too cold right now. Acha tuone temperature. Temperature leo ni ngapi? What are we talking about? 12, minus 12 degrees. Sijui kama mtaona anything inaweza show. Kamera ni moja leo, tuone. Okay, which camera? Which camera? Hebu tuone kama hii itaona. No, light's too bright. Ah, you can't. Minus 12 degrees saa hii, minus 12. Na ungejua Celsius 12. Naweza enda sahii nipige picha uone. Hakuna kitu na happen hivyo. Ni siasa tu, siasa mingi. Unaona? Politics, whatever that is. Sijui. So anyway, swali ni kwa gani? Naona kuna swali moja kubwa. Ni kwa James Zaka asemaje? Agree, but some with professional jobs have quality of life, work life balance, not chasing the dollar or something. Sijui James Zachary. Sikuona the last bit. Julie, hello. Pesito, ama ni Pesito. Julie, yes. Tuone nasa nini. Hi, ni Man Cave ama women pia wanaweza skiza? Julie, it's just a name. I'm on my basement. Hii ni man cave. So this is my man cave talk. This is the only place that I'm allowed in this house to just do my thing. No, just I mean, that's why ni jina tu, it's just a name. Somebody suggested the name. Ni man cave. No, man cave. It's ni excludes women. It's just the only space I can do this. This is a living room, a living room. So kuna couch. There's a couch here. Kuna TV hapa. You can't really see the TV, but there's a TV hapa hivi. Kuna couch ingine hapa. It's my space. Man cave talk. Ilifaa itwe mazungumzo, nikaona hiyo ni I'm not that good in Swahili, ndakwama. Unaona? So that's why ni man cave talk, ni just man cave, just a place, it's location, location talk. Suggest jina ingine nabadilisha leo immediately if you didn't know. I just do it in the man cave. Naweza wacha hii computer hapa hivi the whole week, nikirudi iko hapa. Wacha ni make mistake ni wache upstairs mahali kuna watoto, itavunjwa in the next 2 hours. Naenda kununua ingine mpya, screen itavunjika. So this is my space. So idea yangu nisemangaje, niko naambia watoi kuna panya hapa hivi, there's mice, wakaogopa kabisa. Otherwise kama si hiyo, ndio akili au take over, they take over everything, they take over. So niko na kwa upstairs kuna bedroom. I only have my only side of the bed na closet, that's it. Hata bathrooms tumiangi upstairs, mutumia bathroom ya downstairs. Kuna bathroom ngapi? Kuna four bathrooms, four bedroom, three bedroom, four bath. Kuna kama guest room on this side, lakini si vile officially bedroom juu haina dirisha, you're not allowed to. So kama unalala huko ni temporary, maybe 1 or 2 days, lakini ndio hivyo. So si ati ni women cave, it's just a name, ni location too. I can change the name tomorrow. No. Sasa suggest hivyo. So Albo, I've watched your YouTube channel since 2023. Question: why is your third truck parked? This year ilikuwa very slow, job imechelewa because kuna bill moja ilikuwa passed last year na Biden when he was president, inaitwa sijui ni Build Back Better, kitu kaa hiyo. Alafu sasa vile the new administration tukakuja, presidency iko based on faith, kama ni faith based ama itongaje. So what happened, ile the new administration inafaa tu iprolong hiyo whatever the previous president alisign, waendelee na hiyo story. Lakini the new administration kuja hapa hivi, because Minnesota governor alikuwa na run ka vice president, wakadelay funds za construction. So hiyo truck yangu ya pili, the third one, kwangu ya pili in my company name, ilichelewa, ilianza kama August. By August ilikuwa too late. Nikaona if I do anything right now, it's not really gonna work. I mean, itakuwa ni kama I'm wasting my time. Nikaipark. So it cost me 2,250, maybe $300 a month. Is that a really big deal? It is a big deal if you think about it. 2,500 ni pesa mingi kulose every month, but it creates the opportunity ya kudo job next year. Alafu every month when I park the truck, I'm still paying it down in a reduce. Alafu I can sell it. I'll sell it, by the way, next year. So I'll sell it. Nimeamua I'll sell it. So should Somalis go home? I mean, if they want to, they can go, sababu najua kuna wengine ni raia already. So you're not really solving anything. Ni politics, I'm telling you. Sijui nisemeaje. Niko na non-domicile class A.
Hapo vipi? I class A. I don't know. I don't know. Mi si expert. Naweza sema tu, yeah, maybe you can use it until it expires, alafu itakuwa irrelevant after a while. Kuna limits siku hizi. Unaona? Do you prefer remote labor like handling, tracking quotes and IG? What's IG? Do you prefer remote labor? Me personally, do I prefer remote labor like handling, tracking, quotes, and IG? No, I don't think so. I don't think I really. Because so hands-on. I've been doing hands-on 15 years now, I think 15. I have to drive my truck on a daily basis. Sababu iko we'll make a video when I'm driving truck. That's one thing I can't really do in the house. The only thing I can do hapa hivi kwa hao ni kudo live once a week hapa downstairs, man cave. But nikijaribu kudo man cave on Monday, that's not gonna work. Nitakuwa interrupted. Kwa nini? Kwa sababu hiyo si official. Yani sina passport ya kudo during the week. Nimejaribu, by the way. I did one on Wednesday, ilikuwa interruption full time. So that's what it is. So ile I like the idea ya kudrive truck. I'm moving on a daily basis. The only disadvantage ya kudrive truck is like you sit for a long time. Umeona? Alafu nikuja home, because I have kids, niko na treadmill hapa, kuna treadmill. I'm supposed to be getting my steps in. Lakini nafika home, mtoi mmoja ni mgonjwa, mwingine anataka homework. That's why I'm gaining weight again. When nimegain weight tena, nimegain weight, nimeshindwa kunini because from the last 6-7 months hivi sija exercise, ilikuwa tu niki terrible, terrible records. Because nikiingia kwa hao hivi, kama sasa nimespend the whole morning na my daughter. Hata sasa mama yake, "I gotta go do the live. I mean, what do I do? I can't just skip it. Hii ni ritual, the job. Lazima ni do live on Sunday." Akaniambia, "Okay, yeah, whatever." Well, sasa ni kama nimedo live. But maybe nime lose something. Sometimes TikTok ni tricky. Ina expire. Kuna inactivity. Acha ni something hiyo sema sana inakataa. Something imepotea, sijui ni camera ama signal. Anyway, TikTok. Now what did I do? Oh, sasa imerudi. I'm good, I'm good. So ni hivi, exercise, kumove ni muhimu. The only disadvantage ya trucking ni ile you're sitting the whole day. Sawa. Okay, compared na advantages za nursing, you're moving the whole day. So ni balance. Kile nifurahisha ni hivi, mujue hivi, ikiingia kwa truck from the parking lot 6 a.m. in the morning, very early in the morning, naingia kwa truck naanza kuenda. That's my truck. Unaona? That's my truck. Si ya mtu yoyote. It's not this guy. I'm not working for anybody. Niko na yani so communicate na, I wish I could show you. So communicate na app. Unaona? Nafungua okay, ni hivi. The previous day unatuma email. They send an email. Boom. Email ndio, yeah, okay, where am I going to work? Like last time ilikuwa, oh, go to Stillwaters 56 whatever whatever Main Street, Stillwaters. Stillwaters iko karibu na border ya Wisconsin. Nasema, oh man, huko ni mbali, naangalia map. Oh, it's an hour away. Okay, an hour away, job inaanza 7. Sema, okay, so I need to be at the truck at 6 a.m. in the morning. So you need leave at 6 a.m. in the morning. So now I walk back your time, nasema, okay, sasa I need to leave the house ni kama 15 minutes away. Hiyo ni 5:45. Alafu kuna pre-trip ni kama 10 minutes, 5:30. Nasema 30 juu my haters. Ah, who cares? 30, 5:30. Alafu nitakuwa hao 5:30, nifike pale 5:45 nifanye pre-trip, before 6 nimeanza ku drive. So if I have time, nda mount kamera zangu, kamera moja hapa nyuma, ingine hapa mbele, ingine inani face. Niweke microphone, nianze kuongea. I'm driving my truck. Niende kwa job site, ni clock in 7. So from 7 to 8 o'clock, $125. Okay, sisemi ati utapewa tu, anybody will give you $125. No, itakuwa you have to build that system that pays you $125. Ita come, nobody just give it to you. Uh-uh. You have to create that system that pays you 125 an hour. Umeona hivyo? Which I did the last 5 years, I think, the last 10 years, the last 15 years. Una create, una build.
So inakuwa na ile satisfaction when I do this, I'm doing something that I wanted to do. Muona sasa? So because of discipline your finances na kids and everything, mu hold back from spending, even though that's just me holding back from spending. Lakini initially when you start making this money ya 125 an hour, upate check moja ya 7000 a week, utachanganikiwa because that's not something you're used to. Umeona? Of course ni business money, kuna tax. Oh, Albo, hiyo ni uongo. Think through before sema hizi vitu. Of course kuna taxes. You think I don't know that? Why do you think I'm still in business 15 years from now? Because I don't pay taxes? Ningekuwa jela by now. But ni ile things zinakuwa accessible. Naona zinakuwa accessible. So naweza kaa hapa chini niseme, okay, I have problems. Maybe niko na first world problems. I need my live stream to be 4K video streaming from my laptop computer. Nisema hivyo. So can I solve this problem? Kama Friday wife amenibuyia camera. Namuuliza, "Why did you buy me a camera?" "I don't know. I think ati waliongea, walikuwa na meeting yeah na watoi, wakasema ati let's just buy daddy something that daddy really really needs." Sijui ni bribe juu ya nini. I'm being bribed na camera. Sijui kwa nini. Why is she bribing me the camera? Labda na watch video na sijui. I mean, buy a camera. Namuuliza, I'm not, ni kamera gani imebaiwa? Niwafanyia unboxing, sijui. Hata sikufanya, nisema, "That's your camera, that's not my camera. I don't need it." Lakini ameibuy. Amespend how much your camera? $4,000. Umeona? Amenibuyia. Hiyo ndio gift yangu ya December. Unaona hivyo unakuwa na access na vitu. So kusemaje, uangalie, choose one thing, being poor and having enough money. Naweza tumia term kama ile financial stability. What are you going to choose? Kusema naweza ingia shule, sawa, that's good. By the way, go ahead, we ingia shule, alafu cross your fingers. Hopefully umechukua the right itongaje, career path, sababu your career path it matters, it really matters. Musa manga wase fanya nursing. Nursing ni very, yani kuget job kama nurse is quick. Kwa nini? Iko in high demand. By the way, nursing ni high demand. Naweza sema nini, my sister anadu nursing sahii. Alikuwa na business but aliingia nursing full time. Ana graduate soon, by the way. Naweza sema juu I'm proud of it. Huyu sister yangu ananifuata mdogo, ule alikam juzi juzi hapa hivi. Ameingia nursing kwani amuonaje ile job yake ile ingine, kuna vile haimweki comfortable. People, hata job mtu tafuta ndio ile kuwa na financial stability. Si story na my passion. My passion ni camera. Does it pay my bills? No, it doesn't. No. Mi siwezi wambia ati, oh, ni aje nitumie sijui Lion TikTok. No, I'm not gonna do that. I'm sorry. No. Ndana ni do video YouTube for one hour, alafu ni start na nikate, ni make 125 doing that video, alafu ni kama ni post nipate $50 kwa YouTube after sijui 6 months, whatever. That's what I'll do. But hiyo nipatie raha kwa sababu when it becomes a transaction, ile passion una lose ile passion. No. So hizo my hobbies, wacha zikuwe hobbies, but making money wacha ikuwe trucking. Kwa nini? Because it takes a toll on me. No. But I appreciate it kwa sababu what else can I do? Naweza rudi shule? Of course nago. If I get time, I'll go to school. So kama umekama hapa hivi, kama uko young, uko 20s, useme naingia trucking, hapana. I mean, if you do, okay. Kama ule young blood millionaire, ule Tanui, naona ingia trucking uanze from day one, but just know kuna plan B. You need to have two plans ukiingia kwa hii story, umeona? But kama ina work out, sababu mara mingi ni hivi, kama ni come live and work in America from day one, so anybody who hosted me alijua hii ni temporary. I'm not gonna pay Albert's bills. At the end of the day lazima ajisimamie mwenyewe. Muona hivyo sasa? So kusema ati, oh, I don't really know what I want to do, maybe naingia shule nifanye nini, find that job and go to school if you can. Sababu sika siku hizi musemanga one thing that you take my time kabisa ni kudo hizi video. Okay, mudo video ile kama za YouTube, for example, then I edit them. Alafu kuna zile mudo video for fun. I'll just go out there and just film things. No, just take pictures. Nikibuy lens mpya, okay, let's see how this lens works. Naenda nafanya review. Can I make a video about the lens review? I do, but for me, sababu najua siwezi compete na wasee wengi sana kama kina Jared and Dan, kama Fronos Photo. Kuna wasee wengi wanaduma review. Naona siwezi compete nao, but I can do my own review. Kama nimegundua kitu moja, buying using Sony cameras, mutumianga the cheapest lens available. One time by accident, just by accident, nime set up kamera zangu kwa nini kila mahali, alafu then I didn't have any lens na msako pale mbali, nikachukua one of my zoom lenses ya Sony nikaifix.
Nika realize, wait a minute, hii lens ina act differently, ili open up more things. Sema, wow, so this is what I've been missing. Kwa sababu ukinunua kamera ya Sony na native lens ya Sony inakuwa better juu ina unlock all the potential. Ukinunua aftermarket inafunika zingine. Umeona sasa? So it's about money at the end of the day. Utakaa chini useme una do video comfortable, useme, okay, am I comfortable, am I uncomfortable? Msee sikudanganye. Kuna ile msee sijui asemanga Nigeria, kuna wasewaga financially insecure, alafu kuna financial security, alafu kuna financial independence, hiyo ni number 3, alafu kuna financial freedom. Sawa, ukianza trucking alafu ujipangie poa. Suppose kama msako single, yani msemanga tamnisemanga, ilikuwa one of the most controversial video ilikuwa TikTok, alisema ati msako 20 year old anaweza kuwa millionaire by the time ako 30. Sema, ah, there's no way, Albo, story ya jaba. Msemangaje kama unaniingilia na uko TikTok, angalia profile yangu basi ndio niambie, yani check me out, angalia, sema kama unaona, angalia nini page yangu, angalia video zote, alafu ndio kama umake comment. I know how TikTok works. Unaweza kuwa unaona tu video moja, una scroll, alafu na move on. Sometimes stop and smell the roses. Unaona, angalia useme unaongea na nani, by the way. Unaona, unaongea na mseme do business 15 years na wewe do business, so do you think you know more than I do? Probably you do, but not about things that I've actually experienced, sababu huwezi argue na experience yangu na hukuwa part of my experience. No. I'm being graceful, unajua kile namaanisha. Anyway, tuendelee. Kuna maswali nimemiss hapa hivi. TikTok inakimbia, ni aje? Hebu tuone Q&A. Should Somali go back home? No, they should stay. Niko na non-dominant. Okay, nishasoma hiyo story ya Mkorea ni funny. It's true. That's what he did actually. I wish ningepata hiyo video. Sijui kama ilikuwa audio. Alisema he was buying $1 pizza ndio explain shule ile whatever is, kwa sababu English yake ilikuwa terrible. And actually when he's speaking like that, say ana pronounce vitu kama American in a way, but you can still hear the accent. But guess what? Yeye ni professor sahi. So ile accent inampatia, yani it becomes a sahi hata accent si liability, ni asset. Sababu watu weupe sasa, wale watu kama wife awasema when a professor has an accent una pay attention more juu anakaa kama exotic. Yani it's like when you're listening to a professor with an accent, ni kama alikuwa kwa hiyo story. Yani whatever he's teaching ni kama sema ni history, you kind of feel like, oh, he must have been, kama ni African history ama African studies, unaona, he must have been living hizo ma 100 years before that. I mean, I'm sorry, he's explained the Kiswahili, nimetry translate. So how do you prefer okay, nishasoma hiyo already. Ilikuwa freight documentation etc. That was not going to make you money. Everything is more established. Sema kama you find kama a logistic company, you could. Everything when it comes to business end of things, easy employment, you build everything from scratch. Oh, nimeambiwa hapa jina, itwa Mayor Nadia Mohamed. Man, I wish muone Nadia Mohamed. Ako TikTok. Do you know how many mayors wako TikTok? Sema Somali should go. Go where? You kidding me? Mimi ni msee niligraduate Eastleigh. Nikiona Wasomali mu feel kama niko home ground. Ingawaje tunaongea Kizungu saa hii. On Friday I met some Somali guy from California. Nikamwambia go subscribe to Maisha States. Hata labda iko live leo, sijui. Asema hivyo. Kuna wale, kuna ile, kuna kila mtu ni si ati they're not, si ati ni Somali ni one group and everything ni kama one, they're different, different types. Naona. Nasema hivi, one of the most successful truck driver, truck owner kwa hii sekta yetu ya dump truck ni Msomali. Nasema jina yake, I don't really care. Jina yake ni Ali. Gari zake zimeandikwa A A A, imeshikana A A A. Ali ako na 9 or 10 trucks sahi. Juzi tu 2019 alikuwa na truck moja. Umeona? He's Somali. So what are you talking about? Na hajaenda shule kama mimi pia. Nikimpigia simu siongea the whole day. So saa ingine mumu avoid because I have kids. Nasema tu nikiongea na yeye I won't do anything. No. The kids will just daddy, daddy, daddy. Haita work out. No. So go where? Wengine maraia sahi. Umse ana 10 trucks akona my employee. I think half of his trucks kuna wangoso wanamdrivia, by the way. Na ajali siku hizi hiyo manager atembea na pickup. Ukimwona hata huwezi jua kuna 9 trucks. It's hard to tell. Naona. Alafu sema mse kama huyo aende. Na mimi ndio yeye ndio role model, sema if this guy can do it, I can do it too. Naona. So Nadia Mohammed, St. Louis Park Mayor. Greetings from Egan, Abashir. Abashir. Yeah, I know Abashir. Abashir, yeah, I know that. No.
Mimi na mimi hapa, keep up. Kubonga show, Kubonga show, Kubonga show. Quiet enlightening episode. Please kaka, bless me with a laptop on starting my MSN 2016 na umelemewa. I can't really bless you in a laptop. Kuna something funny will happen. Hata sijui kama nimesema hapa hivi. Ukianza kuongea story ya kupatia watu pesa kwa hizi ma social media, wanakushut down. Nilipatanga warning last time, nikachia story. Jai notice mbona nimwachie story kusema kusaidia mse? Ndio hiyo story. Alafu kuna pia mascam. Nishakuwa scammed before. Umeona? Unataka communicate na mtu, unatuma dola alafu yakuletea shida. So is it worth kuingia trucking this time? CK Billy. Oh, there's never a right time to do anything. Unaangalianga potential, musema unaangalianga outcome. Kama nilisema hivi, the first time nilikuwa introduced to trucking, of course najua trucking. Mimi ni msee, I like cars, I like kuna vitu napenda, multiple hauliers, naona. Sasa hiyo sijui 1000 trucks, sijui kama kampuni inaendeleaje, niambiwa kama siku hizi iko sijui receivership or whatever, but it's true. Yani unaangalianga outcome. What's the outcome? Kasema, is it the right time to buy a house? Kwa nini? Oh, interest rates are too high. Oh, do they ever go low? Jiulize swali. Do they ever go low? No, they don't. They always go high. No. So sema, siwezi buy house high because interest rates are too high. Musemanga hivi, hata si mimi husemanga, nililearn kwa mse, if you have a decision to make, you have a decision to make. Decision yangu ni nini? I'm going to do this. Once umesema I'm going to do this, the next step, just do it. Ukisema, oh, wacha ni introduce, should I do it or not do it? Hii ni procrastination. Ushafungua window ya kufail. Unaona? Sababu your brains, your mind, siwezi explain sana, mimi si psychologist. Mtu akienda clear wife anasema psychologist. Ni hivyo sema hivi. Your mind ina thrive na safety, by the way. If your mind perceives, ama your thoughts, that the thing you're going to do is risky, it could discourage. No, it will discourage you. Ah, no, house, mortgage, repairs. Oh, don't do it. Unaambia msee ni aje, enda ufungue stocks, anza kuinvest in stocks. Ah, stocks, gambling, this and that, blah, blah, blah. I wish naweza share stocks zangu na nyinyi, but siwezi, ni private. Itakuwa story mob, ndashutiwa down kwa hizi story. But ni hivi, there's never a right time to do anything. Angalianga outcome ni nini. Sawa, what's my outcome? Sikia vile nimesema hapa hivi. I'm not kidding, by the way. Unafikiri I'm kidding. Naweza sema hata kwa rekodi nisemeaje? I can send you, naweza ku email wewe na ku email, nitumie email kwambie. I'll send you my contract na MBE. Usome yote uniambie how much they pay per hour. Sikudanganyi. So sema okay, sasa sawa. Kama ni 125. Mu work averagely 2000, 2020 or 2200 hours a year. Twende average 2000 ama 180 saa zingine. 2000 hours a year. So hatukuwa nilipa 125 in the beginning. Nikianza hii job ilikuwa $76 an hour. Still was more than everybody else. So kuchukua calculator yako hivi useme hivi. Do we have to do this every year? Mu file taxes, by the way. No. Musema hivi. That's what, how do you think I know it's 200 2000 hours? Kaa chini. Seme these guys are paying me 125 times 2000 hours. No. Hiyo ni how much hiyo? 200, hiyo ni quarter million dollars. Gross, cash, whatever you want to call it. Sawa, usemeaje? Okay, mu doing nursing. Hiyo lipa ngapi? $45 an hour. Okay, so sawa. $45 an hour ukilipa nursing, si tunasema nursing ni mbaya. Nursing is the best, by the way. If you have the heart, if it's your thing, do it. Kwa nini? Your job is your first business partner. Kumbuka hivyo. Because kuna anything inakupatia income, itabuild hiyo ingine. What makes you rich si ati ni how much money you make, which the best degree. Hapana, is how you manage your money. That's it. Umeona? Uta sacrifice delayed gratification, ubuild your system, alafu while you're working, you're making money passively. Alafu ina grow all the time. That's how you build wealth. Hii story imecome kwa more appropriate kwangu tangu nianze kuattend hizi ma meetings za life insurance, because niko na life insurance already, by the way. Naona vitu zimekuwa priority. I'm getting old, so na life insurance. So kama ulipo quarter million dollars one year, okay, but hiyo ni gross, ni una debate nini, by the way? Sawa, tusemeaje? So who decides how much I pay myself? I do. Naweza amua nichukue 200 yote niseme ni mimi. Mamusemangaje? Oh, if I made this this year, mine sema let me be careful. Najua do iko, but do hakuna. Tuassume kama do hakuna. Jumuishingi default like I'm broke. Me, my default yangu mwanga broke all the time. I'm just nilani kitu kwa nani, kwa Tyler Perry alisemaje? If you want to keep making money, always act like you're broke. Usiwahi fikiria ati niko na do. Don't even think about it. Usiangalie account. Don't look at your account. Wacha surprise. Vile wife have been surprised and oh, we had a meeting with all the boys and we decided what we're gonna get you for Christmas. Nawaambia, by the way, I can tell you. Maybe there's a make you video. Amenunulia Sony Alpha 7R. Umeona? Camera. Sahii iko on sale, iko sijui ni 4200 regular price, lakini kuna $700 less. Amebuy hiyo camera on Friday, ambia, "Go to Best Buy, pick up that camera." So ambia, "You're giving me more problems. I already have it more I don't say some number ya camera 1 2 3 4 11 or something sijui all together. Why you buy me new cameras?" "Oh, but you mentioned it." Yeah, in the future. Amuza, you're making me nervous. Kusema, "I already bought it." Okay, nikaenda kaichukua. Umeona? So mkiona kamera moja mpya, si nikununua hiyo kamera. It's how you manage your money itakumake successful. You can have the best job in the heaven. Huyu nani, Dave Ramsey, hiyo book ilienda wapi? I think ilipatiana. Asema it's not how much money you make, it's how much money you keep ina matter. So kama business yako ina make quarter million dollars, hii ni business, by the way. See the same rules na employee. There could be somebody here kuna job analipwa a quarter million a year. Sawa, same thing. What's the difference? Yeye aoni, ataiona kwa pay stub, hata itaingia kwa bank. Yangu inaingia kwa bank kwanza. Una difference? Hiyo ndio difference ya business na employee. Employee utalipwa quarter million, lakini W2 auto taxes before you get the money, so utaiona kwa figures at the end of the year. Unaona hiyo figure ya quarter million, lakini mimi ita hit my business account quarter million. Hiyo ni truck moja na truck mbili. Okay, truck mbili, driver afanyanga kazi 2000 hours maybe. You mark, you maybe teme, kwa sababu driver, they only want to work when the job is active. So tutoe 3 months ama 4 months out, unabaki na how many months? Maybe 12 minus 4, 8 months. So drivers are only available to work for 8 months. So utatake a hit kidogo ya bala 12 months ikuwe 8 months, lakini that's what it is. So haita make, so suppose hiyo gari ya driver, sawa, so ume make ame work less hours, so where the truck yako usha gross quarter million. Gari ya pili iko na dereva, the same setting na everything, akona potential ya kumake hiyo, but let's say make 100, 1,000, maybe 1500 hours. When I want 1500 hours times nini tena, times 125, ni nini hiyo? 170, 180, sema 190,000. Umlipa labda 70 or 80 or 90 or whatever, ushamlipa hivyo. Hii ganji inaingia kwa, it goes to your account first. Okay, kuna another scenario mjai understand. Bank ikiona income inaingia kwa account, bank haiangaliangi eti, "Oh, what your taxes? Oh, what are your expense?" They don't care. Au sema pesa imeingia, imeclock, click, imeclock, imeingia ndani. Hiyo ndio difference ya biashara na employee, sawa? Kama nawaambia saa hii ni free training, anza kutuma do saa hii. Hii ni paid. Nasema story mob. Na joke tu, I'm joking, I'm joking, but hii ni story ya do, hii ni beyond Maisha States free information. Hii ni story au angalia, oh, huyu msee ameingisha, oh my goodness, hii ni business, eh. Na, oh, hii ndio ngapi imeingia hapa? 800,000. Anapigia simu. So ukienda kwa banka, uende kuongea na teller, unaingisha kwa ofisi pale nyuma. Kwa sababu unajua umesema hivi, wamerealize one thing na wewe umefigure out a system that ina create do. Nasema do juu naongea sheng. Umecreate system. Sasa umse tukimpatia milioni 1 saa hii, I invest kwa hiyo whatever he's doing to make money, how much do you think he's gonna make next year? Alafu nakupatia proposal, hey, au kama nakukatia, tumeona mko in business for a while, we have this program. Nishaambiwa hivyo mara moja, by the way, kama hujaijua. Naambiaga tu, nilisema tu, ah, I don't think so. Kuna hii program, we can give you $1 million, alafu interest rate itakuwa hii, alafu nini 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 nini. They have nothing to lose by the sababu najuaje, as long as chapa yako itaingia kwa hiyo account yao, wataiona bado. It's a different mindset. So nasema ati, oh, Albo, hiyo ni uongo, the president wa America ilipo 400,000, unasema truck inalipa quarter million. How? There's no way to make more money than Trump. Ni mi na make do kweli? Hapana, nime create system that ina make hiyo do. Si mimi just to make you feel good. Ni mimi, but si mimi. Let's just make it you feel good. Ni system ina make hiyo do. So what's the potential? Nangoja promotion.
Kama uligundua dereva ina make 190, after next year you have too much money kwa account. What are you going to do? Na by the way, bills zako zija change, zimechange kweli? Unless uli upgrade, sema, "Oh, tulikuwa tunaendesha Toyota, sasa tununue Mercedes. Tumeendesha Mercedes, sasa tununue," I don't know which is the highest of Mercedes. Kuna hizi ma truck, ma Rolls Royce, hizo itwaje? Hizi ma $400,000 truck, Lambo truck. Ununue Lambo truck, sasa tununue private jet. You can't do that. Come on. Keep payment yako the same. Build the business. Sababu it's only a matter of time. Itakuwa forced ku upgrade, by the way. Si ati yani wacha kuwe forced ku upgrade. Mi niko njiani, oh, mseme ni kama nime albwasha, utakuwa forced ku upgrade. Kwa nini? Juu sahii umeanza account yako, ushaanza kuhire ma accountant, yani umeanza kuji distance from your daily activities hiyo job. So unaweza kuhire watu wengine wa do job. Unaona? Inakuwaga hivyo, hiyo ndio potential ya business. That's what I'm saying. Sema ati story ni kuendesha truck, hapana. Hiyo ni the lowest form ya kumake dough. But kuendesha truck as a driver, hiyo ni one thing. As an owner ni different. Kwa nini? Now una think at a higher level. Musamanga hivi, kuna umsee aitwanga Myron Golden. Akona concept fulani aitwanga the four levels of value. Na slow down ndio mu understand. Hata maybe the next video itakuwa hivyo. Acha ni repeat tu sahi labda. Ni repetition anyway. Ya kwanza ni implementation hapa chini. I'm using props. Naona TikTok inaonekana. Okay, sasa everything inaonekana. Props. Implementation. Huyu ndio msee do job. Huyu ni truck driver. Alafu kuna hapa hivi, hapa ni unionization. Huyu ni manager. Ameanza kwa manager, ana truck lakini kuna manager hapa. Alafu kuna communication. Hiyo ndio job ya off hizi mbili. Ukiingia ile level ya communication hapa hivi, alafu kuwe imagination, hizi mbili hizi, hapa ndio doo inaingia. So translation, financial insecurity hapa, financially secure, financial independence, I mean financial independence, financial freedom. Same thing, no. The fourth quadrant, same same four. Tuangalie ile fourth quadrant, Robert Kiyosaki. Hapa ni nini? Employee. Hapa ni self-employed ama specialist. Hapa ni business owner. Hapa ni investment. 4 4 4 4 4. Unaona? Same thing. So unasema, okay, hii system inamaanisha nini? Unataka kuiangalia. Where do I want to be in my life? Ni kuwa employee. Ulianza kama nursing, kwa sababu kuna best yangu mmoja ni nurse, by the way, unfortunately ama fortunately. Sasa siwezi mtaja, mtamjua, mtampata. Sitaki kumseti. Ni nurse. Ana dump truck ngapi? Nne. Four. Four dump trucks. Alianza kama nursing. Unaona? Potential ya growth yani ni unimaginable. Kwa nini? Kwa sababu kile hinder growth mostly kwa kama community ya watu weusi kama sisi ni funding. Funding ni number one. Funding. Mi sikuwa understand your story. Kasema, how come mnaninyima if I want to buy a car na my own social security, mnanipatia loan immediately? If I want to buy a truck, nakuwa rejected. Why? Sababu the car doesn't really help me. Ni gari tu, unaona? It's easier for you kununua Mercedes Benz ya 200,000 than truck ya 200,000. Kwa nini? Hii inani kuna vitu fulani watafuta kuona, how long have you been in business? One year. You don't know what you're doing. Naona watakuona taxes, watakuona kuna vitu. So when do you start, when is the right time to do these things? Hakuna right time. Unasema ndaanza leo, ndaanza business. Alafu unajua unasemaje? Kuna sio tumia mavideo. Hey, Maisha States, angalia hapo msee amegive list ya the 10 worst businesses to get into. Number 7, trucking. Why? Unaangalia msee hata hajai drive truck one day. What do you know? Alafu kumbuka kitu moja, kama wale oh, kama mimi nimetumiwa video na TikTok, wananiambiaje nitafute. Okay, you wonder why people dance on TikTok sometimes. Ni hivi, TikTok ina suggest, inakwambia hii ndio trending video, so enda utafute dance kwa hii song. If you do this and this and this and that, you'll make $10 for 10,000 views. So najiuliza, what's $10? Si kwa ignorant, by the way, nasema tu kwa TikTok niende ni shake shake my body nika stupid for $10. Tafadhali nika kwa truck yangu ni make 125 nikiwa video, nikiongea kwa truck, nikienda kwa one location, kama last week nikidrive truck kama kuna snow. Unaona hivyo? Hiyo ndio difference. Nasema which is which. Lazima uko goal oriented, ujue what I want to do exactly ni nini. Ni hii, si hii. Do job yako sawa, lipa taxes. Hata siwezi hiyo level ingine lazima mlipe hiyo, siwezi waambia. Unaona, just know kuna level ingine ile uje huwezi jua iko hapa. Yani ukiangalia mbona watu acting hivi na hivi, kuna hii level ya hapa inaishia hapa, alafu kuna ile ingine next, ile lazima ulipie ndio ujue. Kama huwezi lipia, nunua books usome. Ukistumble into the same thing happened to me, ni stumble into hizi vitu nikalearn, oh, This is why I can't buy a truck. Oh, but I can qualify for everything. Naweza kubuy brand new Audi leo, nita qualify immediately. Kwa nini? My credit score ni 829. Naona nenda kubuy truck kesho, anze, ah, how long have you been in business? How much? So musamangaje, the first time, the first 2 years in business, I didn't really know how these things work. Niko na complain, nalalamika, nikalearn hiyo trick. Sema from now on, secretly, no fanfare, nothing. Nda try kumeet hizo requirements za bank beginning today. Kiendelea hivyo. Boom, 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 strategically. 2 years kaenda kubuy truck, hata hakuninyima, nilipewa loan. Another 2 years, nikapewa loan. Sahii nenda next year, sahii nenda next year kubuy truck, napewa zero down. Wananipatia key, wananipatia truck, wananiambia enda. Wananiambia your first payment is due 6 months from now. Unaona? Truck yangu nilipewa 6 months. Imagine unapewa truck na key, unaishia your first payment ya truck ni 6 months from the day you picked it up. Kwa nini? What do you think happens over there? Ni rocket science? Kama uko ignorant. Kwani jiulize kwa nini? Kuna system ulibuild mahali wakiangalia na convince this guy knows how to create whatever you make. No. He knows what he's doing. His system is working. So ni create system. Sasa ukienda create system, hauwezi, there's no time kusema I'll take my foot off the pedal. Kwa nini? System itasimama. Lazima ukanyage hiyo pedal mpaka system iende kuwork, mpaka uhire watu wengine. Tumekuwa na direct 2 years. This year nisema I don't really need the stress. Kwa nini? One of my trucks ikambaki kama the last payment nimelipa September. Truck ya 240,000 plus interest nimelipa kama 260,000. Truck ni 5 year old. Tangu nianze trucking, I've never bought a 5 year old truck ever. Truck zangu hizo 11 years, 12 years. So mujiuliza hivi, if I've been buying 12, 13, 14 year old trucks, alafu nakimbia nazo for 4 years na nimekia do, what happens if you buy brand new alafu ni pay off after 5 years? I still have 7 years to go. No. So kama hii truck imenimekia how much? Izapigia hesabu. Hata sijui, maybe ni over a million gross over time, gross income. Kuja niambie, "Oh, what about taxes? What about this? What about that?" Pay, I'll tell you how I do that. Hiyo ni paid training only, si free. Hiyo ni train. But ni hivi, because you can't pay me now to teach you that, kusema kweli kabisa, go figure it out. Buy a book, useme, "How does this system work?" Alafu understand systems, sababu systems will make you rich. No, kusinga msee ati ako financially independent. Okay, suppose kama semeaje, which is the best example? Nataka kupick msee atakuwa na controversy sana. Hata sijui, kwa sababu all the billionaires wako na shida siku hizi. I don't even know who to pick. Una create system, you can walk away from the system na bado inaendelea kumekia do. Can you call it passively? Yeah, call it passively, whatever you want, lakini ni passively. Okay, tuseme tu example, ubuy apartment buildings. Ziko wapi? Ziko Minneapolis pale Cedar kwa Somali pale, alafu iko na maybe 60 units ama 200 units. Rent ni how much? $2,000 a month. So $2,000 a month kwa hiyo apartment ni, tupige hesabu sasa, apartment, $2,000 a month times 200 units, hiyo ni 400,000 a month. By the way, useme, "Ah, that's impossible." That's what the president is paid, by the way. Lakini umecreate your system. If you make it 400,000 a month gross income, wacha tuseme tu ndio watu wanyamaze, gross income. Mimi expenses zangu za hawa hapa hivi, mortgage, insurance, chakula, nini, musema ni approximately $5,000. Nikipata 400,000 a month, do I need to pay myself 100,000? No, I don't need to, sababu now I can walk away. Naweza kuwa nikiamka kama vile mdosi wetu mmoja, mdosi yu amka 9, of course akona ni mgonjwa kidogo, yu amka 9, anaingia job 10, ana mpaka 11, midi anachukua half an hour break mpaka 12, mpaka 12:30, alafu anarudi job 12:30 to 1:30, 2 ana shut down. So kidi job na yeye alikuwa huko tu for only 4 hours na akaenda. Mi nichapa 12 hours hiyo day. Why? He doesn't need to. He doesn't need to. Kwa nini? Amebuild hiyo system 20 years ago. Mwona hivyo? So the thing ile ni kubuild system inakumekia do bila wewe kuko huko presently. Na hizi system lazima uzibuild mwenyewe. Wewe sema ati nitapatia msee mwingine. Best yangu mwingine pia, hey, leo na majina mob example. Yeye alipatia msee amrunie business. After 5 years business ilianguka. Alafu akasema ati huyu msee nimwachia business anirunie na ameangusha business. Nikamuuliza swali, how much were you involved kwa hiyo business? Sema, ah, he knew what he was doing.
I'll just check on him once every 6 months. Alafu business ilidie leo, after one month ule msee, ule manager wake akafunga business yake hapa, ikaanza kuthrive. Akatry kumsue, msee amekeep books so perfectly, hata ungemsue. Business sahii ile business akana do ili thrive. Nikamuuliza, well, how crazy can you be wachie msee ana run account ya 350,000 a month, alafu hata you don't check on them, na ni employee wake? Kwa sababu kuna wase hiyo do hawajazoea, by the way, hawajazoea hiyo do, na si yake, ni ya mtu mwingine. Akiiba wana upet, ataiba mpaka umshike, na kama ni msmart ataiba mpaka aanze kubuild yake kando. Hivyo ndio wasiofanya hivyo, by the way. But kama hujazoea ati hands off, hapana. Fanya job mpaka siku ya mwisho, by the way, ukiwa kwa ground. Build system itakucreatea wealth. Mi na system kadhaa, by the way, si big sana, zangu ni small scale, lakini msemangaje, what's the outcome? Suppose na life insurance, for example, sema tu example, life insurance. Ile life insurance yangu ni kama tuseme some figures, sema tu labda ni $1 million. So what makes your contract life insurance work? I have to pay premiums every month. How much are the premiums? The premium labda tuseme ni 1500, sawa? Your job is to keep paying 1500 every month ndio keep hii system active. What happens leo kitu kilifanyikia watu wangu ni millionaire wote combine, alafu nimecreate system that hata nikikufa leo au watatudu kitu fulani itawasaidia kudouble hiyo do times 3 in their lifetime. Ikiendelea hivyo pia wengine alafu upate msehemu fulani, my great grandkids wanaishi hapa, mi au kama kuniona kwa whatever mali nimelalishwa, nasema, Oh, this guy Albert, oh, he was a really nice guy, he did this, no, did this and this and this." No, kitu kaa hiyo. Nataka comment TikTok isifunguke. Alafu when he did this and this and that, alafu sasa ati, "You guys are so lucky, you're trust fund babies." Ajui three generations ago mse fulani wa Isili alikam States, akawork hard, akacreate hii system. Ni system say, naona. So msaki yake shindwa, how do I tell you this bila kumake you feel ni kama uko out of place? Ina make sense, and you can do this anywhere in the world, but mi vile kile nimekuja kuunderstand ni very unique hapa States, naona. Mimi msee, mimi by the way, mimi niambie kweli kabisa, nikama hapa na nini, niko na backpack, ilikuwa si backpack, ile bag ya mgongo. Si itangaje Kenya sasa hiyo jina, bag ya mgongo iko na documents zangu, toothbrush, toothpaste, ile waliniallow nipita nayo airport, na hizi ma personal essentials hapa, naona. Alafu niko na ile ichongaje, ile bag ile unavuta nayo, ile au check in bag, ichongaje, nasahau jina. Mimi sijai travel for a while, 2-3 years. Ile bag ya kawaida unavuta hivi. So I had a backpack na hii bag ingine hapa. Niko nimevaa jeans, ile bag ikosh na jeans ingine, two pairs of jeans, three shirts, maybe four underwears, two pairs of socks, that's it, na madocuments. Ile bag ingine ni check, hata ikuwa yangu, ni check in bag mbili. Moja ilikuwa nimeweka, nafungua mlango tena. Moja ilikuwa nimeweka, ilikuwa dishi, ma Blue Band za watu hizo, ama ilikuwa chapo, carry on, kuna carry on, hiyo carry on, chapo kila kitu, chapo kila kitu. Alafu ingine ilikuwa na ma Blue Band. So nilifika hivi airport, ikaenda, ingine ikaenda. Umeona, nimekuja hapa na backpack na ile carry on, that's it, unaona, na $98 ile exchange rate iko hata $100, oh, short of $90, $98, that's it. Alafu semaje, okay, it's been 18 years, almost 19 years sahii. Sahii maze niko na remote ya TV. Acha hii ni remote ya TV, hii ni remote ya TV. Niko na remote ya TV sahii, unaona. Sikubeba hii TV, nilipata hapa, ni remote ya TV, kwa remote, unaona. Ati hii TV ni yangu, ati supposedly hii TV ni yangu. Niko na remote ingine ya TV, angalia. Stuff, unaona hivi. Hii ni ya sijui DVD, hata sijui situmiangi, unaona. Saa hii yani kiangalia hivi, if ikikuwa kicked out saa hii niambiwe go back, hata siwezi beba anything hapa niko nayo. Yani una build things over time. Umeona hivyo, remote ya TV, you just build things over. So huyu ni mimi kweli? Sasa hivi kuna vitu kwa nyumba you are supposed to throw them out ndio tukuwe na space. Stuff. Na si stuff mi peke yangu, juu mimi na stuff zangu pia. Na kama hii kitu hii ni kitu moja niko nayo. Angalia hii. Hii hapa, Godox. Situmii anymore. Unaona? Hii Godox. Iko nayo hapa because nimenunua ingine. Hii sasa itakuwa I have to find a use for, ama nipatiane ama niuze. Na vitu hizo. How did ni systems. Kwa sababu as long as uko alive na uko resourceful enough, Utajibuild your life you never imagined. Ni that simple. Umeona? Si ati ni hard sana. Najua kuna wasa, hata sijui kuna wasa waaminingi hizi vitu. Nasema hivi jiko based on the comments za TikTok ziko very ignorant. Nasema, "How can I help these people?" Ignorance yani iko on a higher level. Anyway, Q&A, tuendelee. So the system, by the way, what nikidu hivi ndadu the system. No. So Albo, in terms of setting your finances in order and track fully paid, aside from trucking and real estate investment, kuna kitu gani in your basket list in terms of financial freedom? Me, I'll keep working, by the way. Mi sina desire kununua yacht kwenda Monaco kuishi huko. Sina hiyo desire. Maybe my kids will do that, si mimi. Mi nasemanga tu ni ile nataka nikuwe hivi kama naweza create system alafu niko involved na hiyo system, kwa sababu unajua ile purpose ni muhimu. Kuna sababu kufanya job because of purpose, ile it fulfills me. So nasemaje, in case I could do travel video, nasema wacha nika visit Europe for one month, na niende ni visit Europe for one month, niende ni experience racism, chakula, everything. So wacha niende South America. No. Actually, one of the things akufanya, one of my bucket list ni kununua motorbike. Motorbike tu, yani ninunue Indian, alafu ninunue Harley Davidson, ninunue Honda, ni go through your list yote, alafu so nimegundua motorbike ni affordable ku travel, alafu ni travel, ni retrace ile steps zangu za ku drive over the road 46 states zote na motorbike. Sasa sina truck, alafu ni come back, alafu nda share hiyo adventure. Actually, hiyo adventure, it could be so good nda monetize hizo my trip because I know how to use the cameras. Then nimesneak in up na kamera zangu hapa hivi. Kuna kamera, yani kuna kamera poa za kurecord kama uko ndani ya gari, though mu prefer hizi za nini. If you can do this, hizi za high quality kwa gari, it makes it even better. Kwa nini? Because quality ya high quality I reduce, inabaki the same. Umeona? So if you want quality things, kuna vitu lazima udo. Nikugundua the reason why sifanyangi camera review sana juu only a few people wata understand kile mimi naongea, kwa sababu hata mulan kwa watu wengine muenda kwa kuna place inaitwa National Camera Exchange, ni kama mom and pop store, si mom and pop store, ni kubwa sana, maybe ni family business. Kuna masalesman huko hivyo, they will explain everything you need to know. Si Best Buy, ni camera store. So ni ile one on one, unauliza mtu swali, akamwambia, "Okay, which is the best lens for this?" Akamwambia ni hivi na hivi na hivi. "How can I buy one?" Akamwambia, "Oh, by the way, so rent my lens the whole year, alafu because when you're renting a lens, after 6 months you get your money back." Then tunauza discount, unaona, alafu inaenda. Umeona hivyo? Oh, Andrew Kibe, 47 counties motorbike safari, ya kitu kama hiyo, lakini bike yangu itakuwa kama ya Andrew Kibe, ile bike ya sijui nini. Nanunua Indian ile kwa baga ile iko na hapa kando, iko na muziki, iko na GPS, iko na I don't know how many horsepower. Bru, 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 bru. Mtaiona kama ndaibuy. I'm thinking about it, sijui, but tuna argue na wife, she'll never win that. But anyway, si do yake. Ah, mbona nibuy ya camera, by the way? Angenikia down payment ya motorbike. Okay, anyway, ni story mob. Kitu kaa hiyo sasa, yani una travel to around. Labda naweza na Sturgis, niende North Dakota, ile event ya Sturgis ile, niende huko hivyo, alafu niende mpaka West, niteremke chini California, nirudi Highway 10 mpaka Florida, alafu nikam mpaka East Coast, alafu nipite I-70 yote, nirudi I-40 yote, Route 66 yote, alafu niweze kupanda ile Highway 5, Highway 15, Highway 30, 35, 45, 55 iko hapo hivyo Illinois, niende 79 Ohio, everything 95 mpaka New York, everywhere ni drive a truck, ni drive hizo mahighway zote, niende Texas mali kuna 85 miles an hour huko Highway 10 kwenda huko New Mexico mali hakuna kitu, ni wilderness peke yake. I was driving at night, nakumbuka. Nienda Louisiana, ni cross ile bridge ya sijui 23 miles bridge kwa swampy place. Ah, hiyo place ni scary, by the way. Woo! I didn't even think kuna bridge 20, 23 miles, una drive half an hour kwa bridge. By the way, Louisiana, iko Louisiana, I think ni Highway 10. Do all that, alafu niseme nimeachieve hiyo. Sasa tuanze kwenda Mexico, tuanze kwenda Jamaica, tuende in Dominican Republic, leona Haiti, tuende anywhere. That's what I would do. Ni kama imagination tu. Your dreams should be bigger than you, by the way, ziko above wewe, ndio ikuwe ile ni kama una appreciate kuzi experience, sababu once ume experience ina reduce. No. You never arrive, by the way. Hiyo ndio story moja, you will never arrive. Hautawahi fika. Binadamu afikangi, no. Binadamu afikangi, hautawahi fika. If you think your wife is the most beautiful woman, Kesho utaona mwingine more beautiful than her. Gata kudeal na yeye, that's another story. That's about ile visual, the visual, by the way. Visual. Anyway, tuachie story hiyo, itaniletea shida hiyo. Kuna vitu husema unaikata hapo haraka haraka before iende mbali. So ndio hivyo, financial freedom ndio hivyo. Freedom ile, yani you have a system that makes you money. Na it depends. Kuna wase kama kuna big na kuna small. More contented. Musema I know where na lifetime niko na very few years to live. Sina miaka mingi. So nasema hizi ndio goals zangu. If I don't achieve them, somebody else has achieved. Goal yangu ilikuwa by now nikuwe na 5 trucks, by the way. 5 trucks, dump trucks. Ali ako na 9. Unaona? Nilikuwa naongea na Ali ako na 3. So but hata yeye besides hiyo 5 trucks ameshift chapa kwa business ingine tena. But anyway, tuende kwa TikTok. TikTok nimeenda mbali sana. So na go through manini ma questions haraka haraka. Ilikuwa nini? Na kam uko na business ya W2 unaweza write off taxes aje? Business ya W2? Ati na kama uko na biz ya W2. What biz ya W2? Doesn't make any sense. Unawezaje write off taxes? Uh-uh. It doesn't make any sense. Na kama hiyo ni assumption, it doesn't even exist, by the way. How do you have a business ya W2? Like what exactly? Explain. Sijui. Sema jina yako. It makes sense kwangu, by the way. Maybe kwangu, maybe there's something I miss. Si ati uko off kabisa. It doesn't make any sense kwa na business W2. No. Ama kama kuna any before that. Video editor here, bro. How lovely is states? Kuna states imechangamka. Kama gani Houdini? Houdini? Jina gani ya Houdini mse? Niambie kazi ya editing. Mu edit video zangu. I love doing it. No. Terrible job, but I like doing terrible jobs. I'm getting better every day. So video editor hapa hivi. Let's talk about software engineering. Is DV suspended or delay? I don't know. I don't know. I don't work for the administration. So what can you derive his success from? What can you derive his success from in such a short time? 2019 to 2025, 10 trucks. Oh, I on point. I on point. I know exactly what he is doing. I just don't want to share it. He's my friend, so I can't really give you everything. Paid training, I'll give you paid training. But sisai, no, I can share everything. I know what he's doing. The first thing, ile, there's never a right time to do anything. It means it's new story. Just kama uko sure naye. Kama nimekwambiaje, hii trucking silipo 125 an hour. Nikianza hii job ilikuwa $76. Okay, imeanza hivi. I think ilikuwa 74, 72, 74, 75, ikaenda 81, ikaenda 90, I think 80, 81, ikaenda sijui ni 84, 89, ikaingia 95. From 95 ikaenda sijui ni ilikuwa 99. From 99 juu inflation ikaenda 117. Nikibuy truck yangu ilikuwa 105 an hour. In 2 years ikaenda 125. Probably next year itakuwa 135. Na hii ni ile uko na broker, si ati ile unalipwa cash. Cash kabisa na truck yako kama uko na nini, uko na ile you going directly to the customer, una middleman, itakuwa $200 an hour. Itakuwa 180. Sababu una compete, ni bidding. Nasemaje? Oh, this guy is paying, give me 180. So baya ni ile wewe sema uko 180 na kuna truck moja, you can't beat somebody akona 10 trucks. Na 10 trucks atakuwa na bargaining power. So goal yangu ni hivi. Sasa semangaje, if you have at least 5 trucks, tutaongea, tutanegotiate. Kwa sababu asemangaje, I don't want to make one phone call kwa watu 5 different people. Kwa sababu tu kama unampatia administrative jobs. No, they want to make one phone call, 10 trucks show up mara moja. So if you have one truck, they're not going to work with you. Maybe small projects here and there. But hiyo small ni hivi, if you go for small projects, kama best yangu mmoja anafanya small projects. Yani yeye gari yake ni ndogo kuniliko, simtaji jina pia. Gari yake ni ndogo kuniliko, lakini you make more money than me. Kwa nini? Yeye nanga contracts zingine zake, kuna specific zake amezibuild, alafu you work na broker when this is not so busy. So amebuild ni yake. Very hardworking guy, by the way. Extremely hardworking. Yoga. Anyway, siwezi taja jina yake. Naweza by mistake niseme. Hiyo chukua contract zake hapa hivi, he makes more than I do, hata 140 an hour, na mu make 125. So possibilities ni endless. Ni ile the reason why I'm comfortable na 125 ni ile nimewaka na mabroker for so long, I know their ways. Like I know how they do their system. I know how their system works.
So msemangaje ni ile safety. If I have drivers na tunatumia app, it's much easier because when the driver is driving, naweza fungua simu yangu hivi niangalie if the driver kama ana joke around, naangalia tu app nione how many loads does he have. I can check on them basically using somebody else's system. Naelewa? So it works for me. I'd rather get less pay but iko na ile management, kwa sababu over time, juu ukianza business, si ati sijui watu wangalia business aje. Huwezi kuwa, okay, which is the best example I give, huwezi kuwa na una marry wife ndio mdivorce kesho, ni long term. Example ya wife, huwezi kuwa na watoi alafu wa kick out kesho, doesn't matter, ni long term. Unaona, ni 18 years minimum. Unaona? So kuna vitu yani lazima kuwe na purpose ya kudo kitu. So ukianza business, si ati ni ati goal yangu ni kununua Mercedes, so ndaanza business ni make do ya Mercedes alafu niwachie hapo. Okay, sawa, yeah, okay, let's be honest, utabuy hiyo Mercedes? No, mu drive Audi. Audi ilikuwa dream car 2019. No, it's funny enough, it was my dream car 2019. Now hata hiyo si, it's nothing. It's nothing to me, by the way. It's nothing. Yani everything I wanted ni check box zote. Unajua mujo kama magari, kuna gari kwa design ours are the topmost, alafu wana strip down to save cost. Oh, gari topmost kabisa, example ni gani? Ah, sijui which is the best example. Kama tume Audi wakatumia inaitwa Prestige. Prestige ndio the top kabisa, Prestige. Alafu kuna premium number 2, alafu kuna premium plus, alafu kuna hii regular, sijui ni gani, hata sijui gani, ama ni premium, Prestige, premium plus, premium. So gari ya wife ni Prestige, yangu ni premium plus, I think the difference. So mi niko na options. There's things that her car iko nayo, yangu haina. Kama tuseme music, gari ya wife iko na sijui ni 17 speakers. Nikiplay ngoma yangu sikia, "Oh my goodness, hii gari ina sound different." Oh, ni Prestige. Aya, ako na soft closing doors. So kienda chukua watoi, wafunge mlango hivi, au achilie tu mlango hivi, alafu inajivuta, inajisuck in. Gari yangu wanaacha mlango wazi. Hey, you need to shut this is not mommy's car, this is daddy's car, cheap car. Unaona? So kuna hiyo difference, unaona hivyo? So kuna top na kuna lower. So mi sikuna, I wanted something different. Yangu ni sports, kind of sports, iko na black accents. So sports Prestige I exist, you have to build it yourself. So ni mtu kama alinunua gari ilikuwa custom already, alafu ikuwe used, ndio utaipata kwa market. But ile kusema I want like a sports premium plus, utaipata. No, utaipata, by the way, very rare. So the best option ni ile uende ununue brand new, upewe ile list, ucheck check vitu unataka. Unaona? Gari yangu seats ni itongaje, beige. Beige is the worst car kununua. Kwa nini? Inachafuka, kuuza itakuwa shida. So mombi yangu watoi, tuingia kwa gari yangu, no food. Of course nataka kuiuza siku moja, but vitu kama hizo. So kuna vitu yani unaangalia, what do you need? So 2019 priority ilikuwa Q7. Gari yangu ni 2019, by the way, Q7. So the car that nilipenda ndio nilinunua. Alafu guess my next car ni gani? A Ford Transit. Iko na heated seats? No. Iko na radio? No. Iko no. Actually AC ni hapa mbele tu, nyuma ina freeze. Iko ni all wheel drive, ni very practical utility van. Umeona hiyo difference? So ukisha achieve ile goal yako, nimesema hivi, kama una make do, hata delay gratification, kwa sababu uza delay gratification upate the thing you thought was important, umeibypass already, imekuwa ni kama tu ni regular, who cares? Naona? So ati what kind of car would you buy sahi? Mimi nanunua van ingine. Van iko so practical that sema, oh my goodness. Ooh. Oh, hii van iko so practical. Angalianga space hiyo, sema angalia. Unaona? Ikita kubuy hata za deliver set TV ukitaka. Kuna space kubwa ndani, alafu ni comfortable pia. Unaona? All wheel drive. Engine yake ni gani? I was very specific. Haina turbo, ni regular engine. Does it need to be fast? No, it doesn't. Mu drive speed limit. Kwa Audi, I rarely, rarely drive speed limit na Audi. Very, very hard, very tempting. Una flick mguu hivi iko sijui 90. Oh, hata ufeel, by the way. No. Priorities na change. So kuna delayed gratification, the things you think, kama sahi, mbona wife ananibuy kamera ya $4,000? Why? No. Na wish nirudishe, by the way. But ni ile ni gift, so siwezi kataa. I don't know why. Kwa nini? Sababu pia yeye ako shule anasoma psychology, but she drives her own truck. It's not paid off yet, but anailipia. But how much ana make, how much per month? As a student, ana do masters in psychology bado. Na ana drive truck while she's waiting. One example. So the mademo drive truck. Naambia, of course they do. Si ati juu ni passion yao. Passion yao maybe ni knitting.
Sijui kushona shona, whatever it is. Unaona? Kuna mademu do YouTube very good ama videos very good, unajua ku share information. Kama best yetu mmoja anadu nini, anadu very good sahi, by the way. Na mumu encourage do video movie. So acha nimwachie tu, ana catch up. I feel good but them kitu kitu ile unakufurahisha. Lazima ukuwe na hobby for fun, hata umake do, alafu na ile kitu unapasua at the same time. Unapata ile fulfillment. Unaona? Anyway, tuendelee. Leo mazee imestretch sana, hata siwezi keep up my question. What's the index fund, shares, stocks, and how can someone own it? Please break down. Hassan wa Isa. So index fund, naweza give example haraka haraka. Nilifaa kuaddress kitu before. Ama ni do video tu separately. Stocks ni a piece of a company. Kasa ukienda kwa broker, utanunua a piece of Apple. So you don't just have an iPhone, we una own iPhone, a percentage of iPhone. So an iPhone can make profit, pia una make profit in terms of your shares na increase in value, just in case you sell them. Lakini hizi ma index funds, ma stocks, ma shares, hizo zote hizo ni ile ni kama virtual assets, si real assets, ni virtual assets zina exist. Advantage ni ile ziko na cash value. So what people do ni ile they keep buying virtual assets over time. That's the best. That's like we reduce, we juice. Alafu if you need to buy your Mercedes Benz ama Lamborghini, alafu your virtual assets ziko worth 10 million, you can go to the bank, waambie bank, "I really need this Mercedes S650 Maybach AMG, whatever, whatever, custom seats, whatever. How much is a Mercedes Benz?" Waseme, "Oh, this 250,000." Bank inasema, "Oh, here's the money, check. I'm going to be paying this every month." How are you going to pay this every month? Oh, more na business hapa, virtual share zangu ni 10 million, business yangu ina cash flow 200,000 a month. Oh, really? Yeah. So what's your payment every month? 20,000. Alafu unanunua, unalipia. Naona. What did you do? Uli leverage ile virtual address worth kuborrow against them, ukapewa cash. That's how people build wealth. So strategy ni hivi: when you're 20 na uko young, kama utakuwa na hiyo access ya kufungua virtual assets, I'm just going to call them virtual assets for now, ile tu for explanation point, ni wider than this. Una build, so some uko 20-year old, bala kwenda kwa itongaje the bag, uende kudance dance kwa the bag kwa YouTube video, sijui ni Alpha Black Production, ile ma DJ wakimix na mademu na dance huko nyuma, Masai Mara edition, kuna sijui Goodbye Nairobi, bala kwenda kudunda dunda huko hivyo, kunywa kunywa pombe. Sema hivi, chukua hiyo $20, $20, nunua shares nayo when you're 20. By the time uko 30, averagely kama ni $20, tuangalie nini, how to invest $50 to 5000, ile book sijui nafaa kuisoma, iko mahali nafaa kuisoma but nimeificha. Unaweza kuwa na $20, sawa, per month times 12 ni nini? 240 times 10, unaona umecontribute 2500 kwa shares for the next 10 years. Hii 2500 umeinvest, 10 years from now itakuwa worth something else, haitakuwa 2500. Hii ni ile umepata, labda itakuwa 10 times hii, labda itakuwa 20 24,000. Kwa nini? Your shares hizo increase na reduce na increase na reduce, hivyo hivyo, ni virtual assets. Lakini watu wengi au na virtual assets na real estate. That's what real estate ni building. Unaambia ndio hii nyumba, unaichapachapa hivi, unaona hii ni nyumba real, ina exist. Virtual assets ni ma stocks na shares na vitu kama hizo. So how do you buy stocks? It's a whole other topic. Enda watch Iko Nini podcast, huyu dem nimesahau jina yake, ali explain kama mtu ako Kenya what to do kama uko Kenya. Kama uko States ni very simple. Kuna Charles Schwab, alafu kuna na saa hizo majina saa haraka haraka, tatu. Oh man, nimeongea haraka sana. Enda buy book, itangaje book, where is that book? Kama uko US, unaona, enda kwa library sahi sahi, Barnes and Noble, ama enda kwa Amazon sahi sahi kama uko US. By the way, nunua hii book, soma hii book. One of the best. Okay, am I covering anything? Sijui hivi. Enda buy book, I Will Teach You How to Be Rich. Ndio hii hapa hivi, tuone kama inaonekana. Iko opposite pia huko. My goodness, why? How come? TikTok, I Will Teach You How to Be Rich, YouTube. Nunua hii book hapa, soma hii book yote kabisa. The one book you wanna, kama uko job na kila kitu. Something fell. Oh, ah, nimeharibu bookmark yangu. Oh my goodness, sijui kilikuwa wapi, I don't know. Nimeharibu mali kama soma mpaka wapi. So hivyo nunua hii book alafu isome yote. That's what I would do. Ama tafuta huyu msee, YouTube channel yake, uende umsikize. Iko opposite, naelewa. I don't know why iko opposite. I thought kutumia camera. What should I do? Nimake ikuwe real. TikTok.
Niekeaje opposite? Tuone. I don't know how I can easy work, by the way. Sijui. I will teach you how to be it. Mbona ina angalia tuone kama what am I missing hapa hivi? Nafaa kuwa clean because I'm using the camera. Ama niseme ni mirror. I'll figure it out. Now I have problems now. Mobile preview. Left hand. Mbona iko opposite pia? I thought nikitumia camera inakuwa poa. But anyway, nunua hiyo book usome yote kabisa. Take your time. Yani itakuwa more advisable kusoma hiyo book alafu understand hizo stories za shares than me explaining to you. Because me explain to you, wife atatuma mtu kuja hapa kuharibu live, alafu tutamaliza hii story, unaona? So napatia shortcut, nunua hiyo book usome. Jua mimi kuna vitu si understand, labda usome wewe mwenyewe, unaona? I really love this talk. It really inspires me. Keep it up, Albo. Maisha States forever. Kirui Devinsky. Oh, maza YouTube swali. Oh, thank you, thank you, msee, thank you. Mi naongeanga because inanipatia everything inakuwa active kwa mind yangu, active, very active. Unaona? So video editor is suspended. Can you drive? Can you derive? Creator, nitakuangalia maswali. You inspire people. Na kama uko na business W2, ilikishamaliza hiyo story ilikuwa nini? Tony Mentor, sio mental. Alafu thank you my brother, I'm still learning English. Good, good. Keep learning English. That's good. No. Pronounce vitu kama water, water. Si water. Water uta throw off mtu immediately. No. Learn. Kuna mahali una blend in, utaka kujulikana umetoka wapi, by the way. Alafu you get suspicious. So mimi nikienda place ya African American, so nikienda place ya African Americans na hang out nao, so muongee a little bit, alafu anakuniangalia so this, okay, whatever. I'm African, man, I'm African. Oh, you are? Okay. My brother, my brother. Did you carry shoe brush? Siku nikamna some ilikuwa shoes kama hazikuwa shoes za brush brush. Hizi maformal nimenunua hapa zote, by the way. Niko na suti ngapi sahi? 10 suits. Never wear suits, never. Hate them, hate them for good, hate them. Oh, niaje Gapuri, ushapata kamera? Asema natafuta kamera. Niko poa kabisa hapa hivi. Mimi nilikam na $10. Ambia watu story. Kuna sifa ama sifa. Ambia watu story. $10. Mimi nilikuwa na $98 cash. Na hiyo hata sikuwahi tumia. Ilikuwa scammed na wase fulani watanitafutia job ya post office, nikawatumia wakaniscam. Niko hapa Texas, would like to meet you. Baby Jesus, you don't have to meet me, by the way. Sijui kama you don't have to meet me. Wapiga simu tuongee social, alafu whatever you're planning to do, just do it. Alafu kama kuna help, tafuta resources. Mi nakwambia kile mi najua, alafu utaendelea naye. Naona. Be blessed, your content is super addictive. Oh my goodness. You need to go for therapy. If I'm just kidding, I'm kidding. So Andrew Kibe, 47 County motorbike safari. Yeah, kitu kaa hiyo, by the way. Lakini kumbuka hapa states ni kubwa, ni kubwa, si kama Kenya peke yake. Yani naweza sema Kenya as a country ni kama Minnesota as a state peke yake. Si exactly, but that's the point. Naona. Could drive cross country could be 3 months. Mimi nikienda California kuna driving a truck 3 days. Kuna California from hapa hivi. Ile uta drive ulale uamke, udrive ulale uamke, alafu ndio ufike. 2.5 days hivi maybe. But that's all I'm doing. Kama una ride bike, unafika mahali useme, "Oh, I like the view, beautiful." Utoe drone, ufly drone. But Albo, can somebody tell Albo about the drone with AI? Nikasema, "Ah, man, please. Naweza nunua, I can buy any drone I want to." Naona. The reason why mtu mianga nilibuy drone gani, niko na drone gani hapa, niko na drone mbili, by the way. Moja ni Mini 2 na Mini 3. Kwa nini Mini 2, Mini 3? You don't need a license to fly this drone. Because mimi ni mse wa recreation, I just do it for fun. I don't need to buy the Mavic Pro sijui $4,000 drone. I can afford it if I want to, but I don't have the license. Mimi ni recreation. I want to fly the drone anytime I feel like it, anywhere, and I don't get in trouble. So mutumia ile the cheapest one, which is $1,500 anyway, but ni Mini 3. It's old. Nilishanga iko na tracking pia, Mini 3. Yes, it does. I just never used it. No. So I'm just, hizo ni video mufanya for fun. Today tu once in a while nasemaje, I'm so swamped up, I don't have time to make a video. Let me just recreate this na ni post. Mu post for the algorithm saa zingine, si for the views, ni for the algorithm. Ile ku keep consistency. No. Inani help ku get through the troubles of life on a daily basis. So how long does it take to be a truck driver? One month. One month imetosha. 4 weeks and you're done. Uko 4 weeks umaliza training, basic training, umaliza. So the test, Ukienda place kama mimi nilimaliza, mimi nilikuwa doing hivi weekend classes, nilianza May, June, July, August. Why? Yangu ili take longer because I could not afford to quit my job to do trucking full time. So nilichukua weekend classes, which I had a weekend job too, but I sacrificed. I lost money to get into trucking because I had two jobs. The two jobs zilikuwa minimum wage. Kama uelewi minimum wage ni nini, uliza swali na kuexplainia vizuri kabisa, step by step. Ni about cost of living. Is kuwa make $25 an hour hapa States. Sawa, exactly $25 an hour. Okay, kama mimi sahi. Okay, mortgage yangu ni kama $3,000 approximately. 3000 mortgage ni $3,000. Okay, utilities ni bills. Kama okay, kwa hii hao everything. Wacha sema ile zile mulipa. Siku hizi zile mulipa, siku hizi hiyo option. Juu wife hiyo make siku hizi sema zile mulipa. Wow, so good. Mimi nashangaa my wife amenibuy camera na yeye ilipanga bills. Sasa muuliza, what really happened? So before I was paying for everything, na bado kana complain ana do enough. No, something happened. Anyway, good. So ni hivi, kuna monthly bills, kuna mortgage, kuna utilities. Utilities ni the water that comes into the house and the water that leaves the house. Sawa. So hiyo ni maji in, maji out, sewage na kila kitu. Hiyo ni maji, hiyo ni water bill. Aya, kuna trash. Trash inachukuliwanga every week on Wednesday. Hapa kwetu ni Wednesday. Every week on Wednesday lazima ulipie trash. Aya, kuna nini ingine? Electricity, stima kawaida. Alafu kuna gas. Gas ni ya kuheat kama winter sahii. So hizo ni five bills. So all my bills combined ni kama $4,000 every month. Sawa. Okay, tuingishe story ya fuel kwa gari. Fuel si expensive sana. Gari yangu ni kama 100 a week maybe, hata 200 a 2 weeks. So driving hiyo gari sana, by the way. Mu drive only weekends. So hiyo ni Audi, only weekends. Weekday niko na van. Van I don't care. Van ni I'm working. It's part of my working budget. No. Hiyo ni gari ya biashara. Ingawaje ni vice versa. My business owns the Audi, I own the van. Should be vice versa. I should own the Audi, business should own the van. Ndachange kitu baadaye, by the way. It's too late. Ningetu I got a good rate na van, nikaona badala kuchukua business loan, acha nichukue personal loan. No. So it worked out like that. But ndazi reverse baadaye. But anyway, kuna hizo, so cost of living kwa hii hao, food, utilities ni $6,000. Period. $6,000. Kwa nini? It could be cheaper, ni ile tu tumechoose hii lifestyle. No. Tumechoose a little bit more pricey lifestyle. You can make it cheaper if you want to. Sababu watu wangu, we don't really need to live in this neighborhood. Juu wao waenda private school anyway. No. The reason watu ishi kwa neighborhood poor US is because of the school district. Kama hapa school district iko hapa, kuna mbili. Kuna Robbinsdale School District, kuna Wayzata School District. So preferably mimi napenda Wayzata School District. Kwa nini? Hizo properties kwa Wayzata ziko na very expensive. That means the school has funding. So it matters where you live in America kama unaenda mambo ya school district. But if your kids are in private school, it doesn't matter where you live. But at the same time, ukiishi kwa neighborhood cheap to save money, your kids might pick up some habits utaki wakipick up wakigrow up. So musema hivi, muishi kwa middle class neighborhood, alafu watu wanaenda private school. So hiyo ndio lifestyle choices. So ina cost kama 6,000 a month. Okay, so what does that say? 6,000 a month. So you need to make at least income ya per month 6,000. How do you make 6,000? Could you job Walmart kwa store? No, you can't get 6,000. Lazima kuwa na level fulani ya lifestyle na education na experience kuget hiyo chapa. Hii ni kama income ya nursing. Kama mko manurse wawili, easy peasy, mta afford hiyo clean kabisa. Kama kuna truck driver mmoja, ata afford hiyo kitu yote kabisa. So you're always two two two. Mi na watoi wangapi? All together four kids, all of them together. Mkubwa ni mkubwa, mdogo ni 2 year old, mkubwa kwa 15. So ina vary. Naona kuna hao wengine wako in between 11 na 9. So kuna hiyo spectrum ya watoi. So you need $6,000. So angalia, what thing can I do inipatie $6,000 to live the lifestyle that I'm comfortable living in? Ndio hii sasa trucking. So trucking mu make how much? Mshaona hiyo figure, piga hesabu mwenye uniambie. So iko sustainable na hiyo job, umeona? Lakini because ukido trucking, I make more than I need. So the only thing I need to do, kama nimedecide this lifestyle is comfortable for me now, the worst thing I can do ni kuupgrade. Kwa nini? Because if I upgrade, that means itakuwa 7,000 ama 8,000. So I'm unnecessarily wasting money. Umeona? But I'm telling you the truth. I'm just saying this sahi. 5 years ago, I really wanted to upgrade. Naona, kushow off, whatever that is. Naona, nataka kuenda hao kubwa.
Samba akiingia hivi aseme, "Wow, Albert, wow." I don't really care siku hizi. Maybe I don't know what happened to me. Priorities of life zili change. Jibusemaje, bala ku upgrade lifestyle, wacha niongeze stocks, ni buy more stocks na hiyo do extra. So that's what the business does. It makes you more money. So kuwa na extra money, so hapo ndio financial una crop into not financial stability, which is average, C, C plus. Hii ni financial independence, which is like a B, B plus, kitu kaa hiyo. Ukienda financial freedom uko na A, A plus. Kwa nini? Juu saa hii lifestyle ni C plus, alafu una make do ya A plus. Unaona hiyo difference? So watu wengi hufanya makosa au upgrade too quickly. Unaona? Naelewa kuna watu kutoka place ya umaskini. So unasema, "I want to live that life," thinking that your life ni something you have to go through though. But to be on the safe side, kwa kununua hiyo Range Rover, mse, nunua hiyo Range Rover. Enda ununue brand spanking new, upige picha uniite kama vile bro alinunua BMW. Akaniita nikaka kamera moja pale, ingine hapa. Ile gari ikienda hivi na hii view mbili, three views, ile side view, back view na front view. Akifungua mlango, akiingia ndani, akiwasha gari the first time, akidrive, akitoa ile elbow, itongaje, bow tie, akaitoa, inatoka kwa dealership, vuu, ikatoka ndani, ikaenda, tukamake video record hiyo gari BMW X5. Bro, hiyo video iko mahali, by the way, mtaiona. Make your video, by the way, make the video. Kwa nini? You'll come back and reflect on it later on. Unaona? Nilino hiyo gari, sababu kino hiyo gari, ile tamaa uko nayo, ile whatever you're feeling inside, utaitoa. Unaona? Utaitoa. You have to experience it, ndio sababu nikamwambia, ah, usibuy, utaienda sema huyu alikuwa anaongea nini bana. Mi Range Rover lazima niendeshe. Endesha Range Rover, alafu jue the first year itakuwa poa, the second year itakuwa poa, the third year itakuwa poa. Wacha warranty iishe, alafu uende service, alafu uambiwe, "Oh, you coming for the oil change? Yeah, your shocks are loose, your transmission is leaking, your brakes need to be replaced, your screen is like dying out." Okay, how much is this again? Approximately it's about $53,000. $53,000? Yeah. Kwa nini? Kumaintain your Range Rover after 3 years ni big deal. Utasema, "Take your car." Ambia, "It's not ours, it's yours." Ilifanyikia bro hivyo, by the way. Na nilimwambia akusikia, but anasema lazima apitie hiyo system. Unaona? Aliuza X5 mbio sana, akanunua M5. Ni hivyo bana, lazima uipitie. Jumuaga very careful. Hata kino hiyo Audi niko surgical precision, unaona? Hii nilipata kwa, nilinunua gari yangu kwa Mercedes dealership. Haikuwa, sikununua kwa Audi dealership. Hiyo ndio trick ingine, by the way. Sometimes tafuta gari unataka. Kuwa na ile preference inasaidia, by the way, because utanunua gari ile is so unique, sio uli custom order, but it's custom order to you, by the way. Audi yangu ni so custom order, you rarely find something like that. Hata kienda dealership au ni pleadia, "Hey, hey, hey, do you want to get a new one?" Ile ndio ni wapatia, sababu najuaje yangu it's easy to sell. Unajua hivyo iko na ile sell, itongaje, sell appeal, juu the previous owner ali custom order. The previous owner, gari yangu mi ni second owner, by the way, ali custom order, so kuna ile sell appeal. Ile ukiangalia kwa dealership yard utapata gari kama hiyo, umeona? Sababu hata rim zangu ni different. Tire haipatikani, by the way. I have to order the tire sijui from sijui wapi, wale 21 inch. I didn't even know that. Terrible mistake, by the way. Aya, kuna brakes. Kuna two types of brakes. Kuna ceramic. You don't want ceramic. Oof. It looks ni flex, lakini ikiharibika utaifix na si cheap, umeona? Brake job yangu ni very expensive, $8,000. Niko na air suspension, hii ni $10,000. So sasa hii gari na drive once a week. Why? Because I'm not planning to fix anything right now. Is it comfortable? Of course it is comfortable, very comfortable. Ukiingia hiyo gari kama una float. Na gari mingi zina hiyo story, by the way, si nini Audi peke yake. Kuna specific ile air ride suspension, very ina absorb to all the auoni una kama you're driving on a rough road, lakini we feel, unaona? That's how good it is. Quiet kabisa. Alafu uki overspeed hata ufeel kama una overspeed. Yani iko very comfortable at high speeds, unaona hivyo? Custom order. Kama unaitaka, nunua hiyo gari, alafu you get it over with, ndio so you can clear off your childhood dreams, ufocus na future. No, if you really need to. Kama unafaa kununua iPhone 5, nunua tano kuwe nazo, alafu useme, "Oh, I have," kama mimi niko na iPhone 15 mbili, unaona? Hii ilikuwa tu moja ni ya business, ingine ni personal. Si big deal anyway. I don't really care about phones anyway. Ni ile tu ile ingine iliharibika, ah, nilipatiana, nipatia bro, hivyo hivyo. That's what happens. Nunua, utoe hiyo kitu take, alafu ndio focus na future if you really want to. But what to make mistakes, una upgrade lifestyle, unasahau business that funds the lifestyle, unaona?
Alafu kwa kama just it's not how much money you make, it's how much you keep. So ukianza business, the main objective you keep as much money as possible legally. Angalia taxes ni how much, angalia expenses ni how much, angalia anything you can cut off you keep more money, sababu keep more money inakupatia more ideas za investment. Alafu 5 years from now you'll thank yourself for doing exactly that. Kama unachekelewa na watu, you have to impress people, I feel sorry for you. You'll never impress people who don't really care about your life anyway. No. Unasema mimi nabuy Range Rover kushow off kwa wase. Okay, yeah, uta show off the first day, the next day, ah, si tushaizoea gari ya kawaida, ni kama ni yao, by the way, na ni yako. So they'll only be impressed the first time. Second time, ah, si alboy na hiyo gari tunajua tu. No. Msoko exactly the first time too. So kuwa careful, keep more money, invest. Sasa I think hakuna swali lingine YouTube. Oh, kunazo. Oh my goodness, nimerefresh hata TikTok. Oh, I feel so bad. Truck pays than a nurse. Of course it does. Si kila nurse, by the way. It depends what kind of nursing. Tuongee na RN. RN na blow up through RN vibaya sana. Ukibuy truck ya pili hata RN akuoni tena. But RN ni poa. I'm not saying RN si mbaya. Ni vile mimi personally mimi oh, cable na internet. Mimi siwezi do nursing. Nilijaribu. It's not my thing. No, it's not my thing. Nikienda huko labda mimi nitakuwa patient sasa. No, nikienda kwa mi hosi atmosphere si yangu. I wasn't meant for that. No, kabisa. So trucking ndio escape yangu. No. I followed you from 254 hadi States. Nataka trucking. I follow you from 254. So semaje mtu akitoka UK as a HGV driver, heavy goods driver vehicle, can he be convert directly to No. Hapa we go very strict. Unless you're from Canada, Mexico, United States, you have to get the new license again. No question. Zero. Unajua kwa nini? Because hujai drive hizi barabara before, they're different. The thing ni ile, you still have your skill. So itakuwa easier for you to get the license because you already have the experience. Lakini itakuwa tu ni that stage, that loop you have to jump through the hoops. Ile tu ya ku license, that's it. Kama wewe ni nurse Kenya kuja hapa hivi, you can convert your nursing ya Kenya kuwa nursing ya hapa. But you have to go through some training ile ku make sure unajua, kwa sababu they're slightly different. But wewe ni nurse anyway. No, it doesn't make any difference. Nurse ni nurse. Kama una experience, your experience is okay, but you have to go through this hoop. Uta jump one hoop ya ku certify tena. Unaona? Mtukufu jeshi, yes. Use back camera. I'm using a camera. I'm not even using a phone. TikTok iko kwa camera, by the way. Unaona? Hii ni camera real kabisa. Si nini, si simu. Simu ndio hii, simu ya TikTok ndio hii. I'm not using back camera. Maybe kuna something kwa hiyo feature I'm supposed to switch it kuwe mirror something. I don't natumia, this is what I'm using. If anybody knows, niambie. Hii natumia inaitwa TikTok Live Studio kwa PC, kwa Mac. So I'm using a PC. Situmii simu anymore. Unaona simu hapa, kuna simu anymore. So maybe there's a feature ndaiangalia after that. Muhanga hivyo. I start before I'm ready. Naona kesi baadaye. Naona tuta figure out hii story baadaye. Sasa hii tujaribu tu. Nini muhimu? Si ni live tu ama vipi? Time yangu ime 2 hours. Okay, ndakamkufukuzwa hapa hivi. Would you advise someone newbie in US to do cyber security? Please, please do it. Please do it. Come on. Whatever you want to do, just do it. No. At the end of the day ni money. Mukuchu. Mukuchu. I think hiyo ndio sheng latest kabisa, mukuchu. Nikisema sahi sema sheng mukuchu ndio, as long as it makes mukuchu. Alafu once umemake hiyo mukuchu, angalia how do you budget. Kama uko single, man, watu sema if I were Same thing. You learn as you go. No. Have you heard of American truck simulators? Every driving school reputable have them, by the way. Kama hiyo Interstate iko nayo. Unakaa hapo hivyo una practice. Unaona? But mimi sikuwa na hiyo privilege. Mimi nilikuwa hardcore. Unatoka class, unaingia kwa truck straight up. Unaona? But siku hizi wako na hizo manini truck simulators. But ni different. It's different from driving the real truck. What job can I do for a short term stay? I usually do 6 months, then back home. I don't know, Claire. I don't know. I don't know what your job you can do. I don't know. So you're not even supposed to work. Ukuja hapa kutembea. Would you advise someone? Okay, nishamaliza hivyo. Your life is impressed to life to you impress. You will sleep with tears at night when the bills pile up. Your life to impress. Okay, yeah. Okay, I get it. Your life to impress, you'll sleep with, yeah, you'll have, I get it, I get it, I get it.
Have you ever heard of American? Okay, nishamaliza hiyo. Next nini? Truck pays more than nurse. Oh, of course it does. It does. It does. Specific nurses, by the way. I think more kama in a bit. I don't want to compare. No. But either way, both of them are good. Useme ati, oh, na do come on, if you can do nursing, do nursing. No, just do nursing. So about nursing, you can start your own business too. Ni risky, kuna more risk than trucking, but you can do it. It's up to you. Ni threshold. What can you handle? No. Can you handle ukienda kwa hii level ya ile four levels of value, upite hapa halfway, uingie kwa business owner ama ile nini imagination hii katikati hapa hivi, roles na change. Unaona? You don't think like when you implement ama when you middle range manager, you think different. Unaona? Unakuwa na threshold ya risk ina increase. Unaona? So that's what it is. Kuna vitu yani lazima ukuwe na hiyo roho ya kuifanya. You have to be built differently. Ama if you're not, kama mimi, you learn on the fly. Unaona? I've had American simulators. Nishamaliza, I think so. Okay. Kwa msee wa, okay, amefunga mlango huyu, nataka nimalize live. I have them 254 most, man, ina refresh haraka sana. What are the terms of owning a truck? Albert kama mimi. It depends. Or a Freightliner, Peterbilt, Kenworth, Freightliner. If you're going to run a fleet. What? Hey, what? She looking for me? Yeah, I'm finishing up, Nia. Naambiwa time imeisha. Naambiwa time imeisha sahi. Can I finish up quick? I'm summarizing. This thing is hot. This thing is really, really hot. This one here. Ceramics, very hot. It's hot. Hi.
Everything.
So let me finish up my questions. Go paperless. Have them 254. Peterbilt. Freightliner. Freightliner is better because iko na more dealership. Most trucks are automatic or manual, 18 speed. Mostly automatic. What are the terms of owning a truck? So many, so many. I got a CDL 2 years ago. How can I get into the system? Get a job, drive truck, then buy your own. This is just water. Yeah. I have to finish up now. Go away, go away, go away, so I can finish up. I have 4 questions here.
You want me to go away?
Both of you together. Leave. She'll turn my lights off.
She can't. It's got to be touched.
Okay. So any ideas which countries are banned in the DV 2027? Hassan, they usually list them down on the website. Every year is different. Every year. I think last year, come ban, I forgot. It's different. Like you have to see the official page. I don't have an idea. So how many trucks do you have currently? Two. Two. Three? The other one is on your name. That's not mine. That's your truck.
You
Okay, it's mine, but it's yours. Three. Okay, three trucks. But I don't make any money from that truck anyway. So it's yours.
Oh, you don't.
I don't.
Nothing.
It's my biggest loss ever.
Yes.
Three trucks. Okay, three trucks. She said three trucks. I have three trucks. Two dump trucks, one day cab. VP Albo, John here. I have an AI agency in the US currently working with home service businesses. I'm trying to get a partner. Sijui kama you might have any friends in the market or tech space. I am very introverted. Is that true?
You?
Is that true, wife? Am I introverted, or
It depends if you're using the camera or not.
if I'm using the camera, it seems like I'm social, but I'm still introverted.
Yeah.
Yeah, I don't spend time with anybody, just family.
Not even friends.
Not even family, just me by myself. I go very introverted. Sijui watu wengi sana. Specifically, Tamu Grill, Fanaka events, school activities, that's it. Sina kitu ingine outside. Vlogging in my car, that's it. Very introverted. Sijui watu wengi. That's why. So John Gitau, I don't know who can partner with you. Don't discount that. What you're doing is good. Just research more in market. No, sababu ukiniambia, leave my business, it's like you're asking me to invest in something I have no idea how it works. I can't really do it. Hey Albo, what's wrong with the Somalis in Minnesota? Nothing. Is anything wrong with the Somalis?
So many things.
Okay, so many things.
No, I'm just kidding. There's nothing wrong.
There's nothing wrong with them. Nothing wrong with them. Absolutely nothing wrong with them.
The only thing, like Tim Walz said, the only thing wrong with Minnesota Is that orange guy.
Yep. Okay.
Yeah.
The orange guy, okay. Niaje Albo, nilipenya venye ulifanya review ya MacBook Pro, nilipenda. Next time pia ukinunua simu mpya pia ufanye review. Iko ya simu? Oh, maybe I never posted that. Oh, ya simu. Kuna video ya simu, maybe sijaipost sijui. Enda uangalie kama nimeipost. Did I post the review? Maybe angalia Nick, labda video iko, nimesahau. Nitumie message, nakutumia message ya simu. Mfanya review ya kila kitu. I know why, for insurance purposes. Insurance purposes.
Is that the YouTube one?
Yeah, that's a YouTube video, YouTube feed. She's on my video. Okay. Hi Albo, been watching your journey of YouTube since 2023. Oh, thank you. Nani huyu? Huyu ni Evans Luga. Nipatie ideas. I need to, oh, more. Refresh. Why is your third truck parked so some time now?
Hello. Hello.
Ni job iko chini ama driver ndio challenge? Please make me understand. So why is my truck parked?
What?
Yeah.
Which one?
The side dump, the one that they up.
Why is it parked?
Yeah.
Because are you crying right now?
Season was slow. Season was slow.
Crying.
Then when season picked up was August, already past media. So it didn't really make any sense driving two trucks and one truck has two more payments to go. Nika focus na moja. Mona. So how is business, busy or right now because of the winter? Not so busy.
Yeah.
I love it. I love it when you don't work. I just lose money. What is she doing?
I don't know.
Samsung or Apple? My TV is Samsung. We have one Samsung phone, right? Only one Samsung phone.
I don't know.
Everything else is Apple. Integration. Everything works together in Apple. So introverts are deep thinkers. They spend most of their time executing ideas. I'm thoroughly an introvert. Thoroughly. I'm not an extrovert.
Hello.
Okay, in public, niko kwa camera.
Hello.
Dump truck biz insight ni aje?
Hello. Hello.
Musa wa Congo
Hello.
Met. It's good, but you have to be consistent. Don't go with the highs and lows. Just stick there. Right? Albo, ule jamaa alisema ushiki simu, alipigia. Hakupiga, unfortunately. Nimengojea apiga, hajapiga. Naona. I looked for him, sikumpata. So maybe alikuwa ana fake tu. Naona. Alitaka mimi ni wallow in self pity. You want like an introvert to feel sorry for you and you don't call an introvert. Am I going to call back? Probably not. I'm too shy to call people who I don't really know. Labda understand hivyo. Very introverted. Last time ukiwa amejam sana. Nime neutralize. Hii ni message, nime neutralize. Sahi. So I like the way you do things. Oh, thank you. On video, that's like 2% of my life. Appreciate for the information. What next? It's a high elbow. Man, you guys. Niaje. I know. She wants me to go play upstairs. I get it. 125 per hour. How many hours do you do your truck?
What?
How many hours do you work on a shift? How many days? You can do 6 days a week. I do 5 days a week. I like my weekends off.
Not there's not always weekend jobs though.
Yeah, but there is.
Up to.
You can do 6, 7 days. Some people work 7 days. Not for MBE, sure, they have jobs. Don't rule that out.
Mm.
Yeah, you can work with other people every weekend if you want. You can have 3,000 hours if you want to.
But it's still seasonal. It's not every weekend.
It's seasonal, yeah. Not every weekend. Like now, surprised people are doing snow right now as we speak. Do you know that?
Yeah.
I don't do snow. The roads are slippery. So, hey, bro, I'm a video editor. Might you need some help? I'm Kenyan based. No, I don't. I just learned how to edit my own videos. I do a terrible job doing my own videos. It makes it more authentic. You see my errors and mistakes, right?
Mm.
So DJ, mweke kwa live, slow. I've enjoyed the show. Semi-truck, what's the range for buying the head without the trailer? The Kududu guy. Basically, yes. You can do
Wants to hear herself.
the. I don't have anything. I can't, it's not plugged in. Maybe it is. Here, headphones. Maybe it is. But it's probably going to go leak into my feed.
Mm.
I don't want. So dump truck business, semi-truck, what's the range? If you want to make money buying, working over the road, you need your own tractor, your own trailer, your own authority. Then you make calls, right?
Over the road doesn't really make Right now, though.
So some people make money with it, but it's consistency. You're not going to go for the highs only. Go for the highs and lows. Just know how to manage your money. Okay.
Because you got to pay for fuel too.
Yeah, fuel and so where is the best place to take a CDL course?
Insurance.
Any school closest to where you live, right?
Yeah. Because the learning is on the job.
Any school. It's the same. The learning is on the job.
You don't learn that much.
In school, they teach you to pass the test.
You just trying to pass the test,
The real thing is on the job training. Once you start driving, then you learn.
which is why you need experience.
Experience, experience first. So that's true. So wewe ulicheza bano na Wasomali huko Benbela Lane na KBS. Eh, tucheza nao na bano. They are part of your social heritage. Yes. Mimi kabisa kabisa.
No, shh, it's hot.
It's hot. It's hot.
Hot. You can turn it off.
It's hot. Okay, Tanya, it takes a while to cool down.
I know, but it's like burning my leg.
Just go upstairs. I'm finishing up. I'm rushing through the questions. Please. Please. Niaje?
She's terrorizing me up there.
Yeah, I'm going to finish up.
Trying to pull down the chandelier.
Who opened the door though? You did?
She's
No, you did. You did. You did. You opened the door.
yeah.
I locked it up.
I'm gonna be terrorizing
So carry on bag. Okay. Questions are still coming. Now that the American dream looks a bit oblique with Trump reign, do you think someone can get to financial freedom in other places in the world through business trucking? I don't know, but yes, you can. Just play soccer and be a good soccer player. Manchester United will hire you. She's going to other places now. Can you just take her? Let me finish up. I'm finishing up. I was finishing up.
tree.
Yeah, we'll get the tree right after. Here, drink. She wants to hang out. I know. So, iko sawa. Okay, sawa. Weight guru, iko sawa. Jobs are belly dump. Jobs are belly dump. Ikoje huko compared to dump trucks? Belly dump, it kind of like iliisha juu people need side dumps and dump trucks. So it just depends. It's not, it should come when I'm not doing the live because I'm not really paying attention to her. Just go. I'm finishing up. Take her with.
She broke the shade upstairs.
Yeah, it's okay. That's a shit.
She tried to pull the chandelier off the ceiling.
Just, I'm finishing up. Yeah, I'm finishing up.
I can't even
See what I'm saying? That's why I have the thing covered.
I can't even contain her anymore.
Please, please.
She's just everything. Everything.
It's 2 hours. Almost done, actually. You're making it take longer now. Investing in index funds and shares, which one is the best investment as a beginner? Just go open a brokerage account and watch videos. Watch videos. What videos? So where can we get your phone number? YouTube, any video, video description. And if you text me, if you get my number, text me first with your name, introduction. Let's just meet first and then, no. But if you don't have to, just get to the point if you want to. Is there a tax while investing in stocks and indexes? No, there's no tax. Unless you liquidate. Like if you sell, then you pay your capital gains. But you don't really, if you keep it there, you don't. Hiyo ndio trick moja ya wadosi, by the way. Good question, Asan Waisa. Very good question, by the way. That's what you do.
No, yeah.
You leverage.
Stop, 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 stop. No, stop, stop, stop.
That's just a piece of thing. She's going to fall. Bring upstairs. Just bring upstairs. Please. I'm not trying to put, I'm already on live. We can do this offline. Please, just go upstairs. Is there a tax while investing? Please, please, please. By the way, bro, do you mind selling me your old PC? I don't sell my PCs. I don't really sell my PC. Which old one? Which one? Old PC?
You don't have one.
I don't have one.
You're using all of them.
I use all of them.
It's equipment for you.
Albo, niaje camera ulisahau giveaway 10K, 10K ni 10K. 10K nakaribia 500. Go share my videos alafu napatiana. Nataka nitoke pia nimalizane naye. So YouTube, you're good. Okay. Which dump truck somebody will never go wrong. It's true. Foreigner. I know foreigner. Yeah, foreigner is already doing construction. He's on his way. I don't know dump truck soon. Yeah, now he has a reason to buy a dump truck. I don't need to tell him, he will. Mwaka kwa live. Asiwezi mwaka live. Anataka kunifukuza hapa hivi. Hii ni story ya kuja kuniambia nimalize hii story. So which dump truck? So foreigner, dump truck, you'll never go wrong. Now you know, right? Now you know. You know actually really well from experience. Sasa if that's you. Nia hauja Haujaona ile meta light za iko kwa kitu ya sound? Strong. Hizo ma lights kwa nini soundboard. Yeah, ameziona. Okay, anyway. Sasa acha nimalize. Nafukuzwa hapa hivi, nafukuzwa hapa indirectly. So kama niko off next week, nda try kudo live ingine midweek, but lazima ni figure out how to make hii camera iko straight. Unaona? Hopefully iko fiti. Juna stream kwa both at the same time. So nimaliza Makaveli, asemaje Makaveli 1960. No. Nimetegea tu anyway, wacha kukeep ni nini nisemaje? I'll give out a camera ka 10K subscribers kwa YouTube. Tuko 9,500 and something. So I think maybe 400 subscribers to go. Napatiana. I will. I believe me, nakupatiana sana by the way. Sana sana. Nitoke hiyo. Alafu kuna goal ingine tena. Unaona? The next. Imechelewa sana hata. So let's see. Hii Trump anafunga green card lini? Lin E, naweza sema hivi. Ukiniambia hiyo comment ya mambo ya green card DV lottery, musamanga hivi. Si necessarily ati ikifunguliwa utawin. Hiyo si guarantee. Kuna other ways za come states by the way. Lazima ufanye hivi understand. I wish niko na hiyo website nisemeaje, labda ndaipost kwa hii video. Kuna other ways ya kuja hapa hivi. Si easier. Okay, I'm too cold now. Can you turn this thing on? I was freezing. Oh, just go, just go. Don't worry about it. I'm actually winding down anyway. So si lazima win green card, si lazima. Just turn it on quick, like medium. It helps when I finish up, when you're not here, because I'm distracted now. Yeah, there's too much stuff over here. She could. I know, yeah, it's 3:30. I was supposed to be done. I started late. Started really late. It
Not that late.
was really late, like late, late, late. People in Kenya like already asleep.
Like I can't do anything. I can't do anything.
Yes. So I said namaliza story. Acha nimalize tu story. Hapa ita wanipatia message. Na try to do live kama niko off sometime midweek ya TikTok. Kama una swali utauliza huko hivyo. Otherwise tuma DM na kuwa mtu serious. Kama unakuuliza swali useme hi. Usiogope bwana, usiogope. Mimi sikulangi watu. Ni message tu. Sema hi, my name is this, I need to know this and this and that. Unaona? Si transactional, ni ubeste, your friends. Unaona? Ni ubeste, yani si formal, ni ubeste tu. You just kind of like, sharing ideas. Siogope bwana, sema hi alafu unyamaze. Sema tu haraka haraka, ongea. Mtu I could reply every comment, by the way. Nimetege, so kama itakam to 10K. My people, ni sawa. Albo, thanks for the selflessness. We appreciate a lot. Oh, thank you too. Thank you too. What's the name of the book you're showing? Inaitwaje hii book? Inaitwa hivi. One last time, inaitwa I Will Teach You to Be Rich. I think so. Iko opposite TikTok. Ramit Sethi. One time atanilipa. Nimepromote book sana. Anaongea juu ya shares. This is really breakdown. I will teach you how to be rich. Itakuwa comment below ama kwa description. So sawa. So nini ingine? Yes. Sawa. So naanza na TikTok nimalize. Niseme end live.
What's up to do chips?
End now. Yes. That's not even a dress.
It is for her.
It's a dress.
It is for her.
So what's the name of the book? I will teach you how to be rich. So sawa, say peace. I'm out.